Hilo ni jambo jema.
That's right. I think we ought to stand when we read His Word.
Nafikiri inatupasa kusimama tunaposoma neno lake, sivyo?
Don't you think so? So let's stand just a moment as we read His Word.
Kwa hiyo hebu na tusimame kidogo tu tunaposoma neno lake.
I'm reading tonight our scripture lesson found in the book of Isaiah, the sixth chapter.
Ninasoma usiku wa leo kwa ajili ya somo la maandiko linalopatikana katika kitabu cha Isaya mlango wa 6. Sikilizeni kwa makini.
Listen closely. In the days of the king Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon the throne, high lifted up, and his train filled the temple.
Katika siku zile alipokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Above it stood the seraphim.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Each one had six wings. With twain he covered his face, and with twain he covered his feet, and with twain he did fly.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
One cried unto the other and said, Holy, holy, holy is the Lord God of hosts.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
The whole earth is full of his glory. And the post of the door moved at the voice of him that cried, and the house was filled with smoke.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Then said I, Woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi.
For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Then flew one of the seraphim to me, having a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from off the altar.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
And he laid it upon my mouth and said, Lo, this has touched thy lips. Thine iniquity is taken away, and thy sin is purged. Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send?
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Whom will go for us?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Then said I, Here am I, send me.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Let us bow our heads now.
Na tuinamishe vichwa vyetu sasa.
Father, woe, we feel the same way at Isaiah felt.
Baba, ole, tunajisikia vile vile Isaya alivyojisikia, ole wetu, kwa maana macho yetu yamemwona mfalme, Bwana wa utukufu.
Woe is us, for our eyes have seen the King, the Lord of glory. We thank thee, Lord, that there is a cleansing process tonight that can touch not only our lips, but our hearts and our souls and cleanse us from all of our uncleanness.
Tunakushukuru Bwana ya kwamba kuna njia ya utakaso usiku wa leo ambayo inaweza kugusa si midomo yetu tu, bali mioyo yetu na nafsi zetu, na kutusafisha na uchafu wetu wote, kwa kuwa ndivyo ilivyo hakika tunaishi miongoni mwa watu wenye midomo michafu, na midomo yetu pia ni michafu.
For it is truly we dwell among people with unclean lips, and our lips also is unclean. We pray that the great Holy Spirit will come and touch our lips and our hearts with the anointing fire of the Holy Spirit from the altar of God and cleanse us from all of our unbelief and doubts, that he might come in and make his abode with us.
Naomba ya kwamba yule Roho Mtakatifu mkuu atakuja na kuigusa midomo yetu na mioyo yetu kwa upako, moto wa Roho Mtakatifu toka kwenye madhabahu ya Mungu, na kutusafisha na kutokuamini kwetu kote na mashaka, ili yeye apate kuingia na kufanya makao yake pamoja nasi, kwa kuwa tunampenda, tunamsujudu na tunamwabudu.
For we love him and we adore him and we worship him. We pray, Father, tonight, if there's any here that hasn't yet had that cleansing touch of the great Holy Spirit, the fire of God, that this night, that this work will be wrought in them for the kingdom of God's sake.
Naomba Baba, usiku wa leo, kama kuna mtu yeyote hapa ambaye hajapata ule mguso unaosafisha wa yule Roho Mtakatifu mkuu, huo moto wa Mungu, na iwe kwamba usiku huu kuwa kazi hii itafanyika ndani yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
We ask it in Jesus' name.
Naomba hilo katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mwaweza kuketi sasa.
Be seated.
Mimi ni tutajaribu kutoka mapema, sitaki ninyi mkose shule ya Jumapili.
We'll try to be out early.
Sasa haidhuru kwenu ninyi kukosa kazi ya siku moja, hamtaikosa hiyo sana, bali nitawaweka mpaka saa 3:30 ama kitu fulani kama kwenye usiku ule mwingine, bali msikose shule ya Jumapili hata mkifanyaje.
I don't want you to miss Sunday school. That's all right for you miss a day's work. You won't miss that too much, but keep you 9:30 or something on the other night, but don't miss Sunday school, whatever you do.
Sasa somo langu usiku wa leo ni vishawishi.
Now, my subject tonight is influences.
Tunataka kusoma hadithi hii, inabidi tufungue Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 na mngeweza kuusoma.
We want to read this story. We should turn to Second Chronicles, the 26th chapter. You can read it. This Uzziah was a shepherd boy.
Huyu Uzia alikuwa ni mvulana mchungaji, naye Mambo ya Nyakati wa Pili 26 inatuambia alitiwa mafuta kwa mfalme kwenye umri wa miaka 16,
And Second Chronicles 26 tells us he was anointed king at the age of 16. And was his father a godly man.
na baba yake Uzia mtu mcha Mungu.
And this man was a good man, having godly parents, he did that which was right in the sight of the Lord.
Na mtu huyo alikuwa ni mtu mwadilifu, akiwa na wazazi wacha Mungu, alifanya yaliyo maadilifu machoni pa Bwana.
Now we find that usually, I think today our great problem of what we believe to be juvenile delinquency is a parent delinquency, a home delinquency.
Na nafikiri leo shida yetu kubwa kuhusu yale tunayoamini kwamba ni uhalifu wa watoto ni uhalifu wa wazazi, uhalifu wa nyumbani.
Our people got away from the things that they should have stayed with.
Watu wetu waliacha mambo ambayo wao walipaswa kudumu nayo.
The church got lukewarm or cold, and the children got out into the world.
Kanisa likawa vuguvugu ama baridi, na watoto wakatoka na kuingia ulimwenguni. Sasa Hollywood inatoa filamu nyingi sana na televisheni na kadhalika ambazo hata hazijakaguliwa, ambamo watu hulaani na Kutumia jina la Mungu bure, na ilikuwa ni kawaida kwamba ni vibaya kwa watoto katika makanisa ya utakatifu kwenda kwenye sinema ama maonyesho ya picha.
Now, Hollywood puts out lots of movies and televisions and so forth that even uncensored, where they curse and use
Na sasa shetani ameruka hatua moja mbele kwa kuleta hayo moja kwa moja nyumbani katika namna ya televisheni, na tena hazijakaguliwa na kadhalika. Na hiyo ndiyo njia ya shetani ya kuingia polepole, kama vile sileji ya kale ilivyokuwa. Wengi wenu hamuikumbuki, maana ninyi mna umri mdogo sana. Kulikuwa na burudani ya watoto, uliketi kwenye sileji yako na kuzunguka zunguka tu huku na huko. Kulikuwa na shimo poromoko, na kila mtu angemsai mwingine kwamba ni nani angeweza kusogea karibu sana nalo. Basi punde si punde, kabla hujawa na habari, wewe huyo chini ulianguka. Hivyo ndivyo dhambi ilivyo. Usichezecheze nayo, usiangalie jinsi unavyoweza kuikaribia, angalia jinsi unavyoweza kukaa mbali nayo. Unaona? Usijasirie chochote. Kama utajasiria, mimi sitaki kujasiria. Mzee mmoja Msikoti, wakati mmoja watu walisema alikuwa akienda kuvuka mlima na magari ya farasi yalikuwa yakingojea, kila mmoja alitaka kumvusha. Akasema, ninataka kuvushwa na saisi aliye bora kabisa. Mmoja wao akasema, vema, ninaweza kuendesha kundi la farasi wangu sita kwa mwendo wa mbio sana kukaribia inchi 10 na ukingo unaozunguka mlima ule, kuanguka ni mauti. Akasema, mimi ni saizi mzuri kutosha kuendesha farasi wangu kwa usalama kuuzunguka huo pale kukaribia inchi 10 toka kwenye magurudumu yangu na nisianguke. Yule mwingine akasema, mimi naweza kuzidi hapo, naweza kuendesha kukaribia inchi 6 ama inchi 4 na katu nisianguke. Akasema, wewe je bwana? Akasema, vema, sijui, sipendi kufanya hivyo, mimi hung'ang'ania tu ukingoni. Akasema, wewe nipeleke, hilo ni sawa. Huyo ndiye. Si kadri unavyoweza kuja karibu, jinsi unavyofikiria umekingwa vizuri, kaa tu mbali na dhambi kadri uwezavyo kukaa. Wewe kaa mbali tu uwezavyo. Unasema, vema, ninaweza kufanya jambo hili. Hakuna madhara katika kufanya hili. Vema, kama kuna swali niani mwako, usifanye jambo hilo kamwe. Popote palipo na swali usipakaribie. Halafu unaona, ndipo unaishi hakika kabisa kwa imani. Kama hakuna swali, ukiwa na swali basi liache, usilikaribie kabisa. Nami ninafikiri ya kwamba mara nyingi kwamba wazazi ndio wanaokengeuka. Ninajua ya kwamba kuna wakati mwingine ambapo shule na kadhalika, na shule ya Jumapili kama nusu saa ama saa moja Jumapili asubuhi, na ulimwengu unakuwa na hao watoto kwa wakati wote wa juma uliosalia, na unawashindilia kuliko mwalimu. Na mara nyingi, mara nyingi mno, mwalimu ana kitu kidogo anachofundisha kila mwezi wa tatu, huku akijipaka rangi midomo yake na kutengeneza nywele zake, akiwaacha watoto wajishughulikie vizuri wawezavyo. Na halafu huko nyumbani hawapati mafunzo yoyote ya Kikristo hata kidogo. Mama yuko mitaani mahali fulani kwenye karamu ya kadi, na baba yuko huko kichochoroni kwenye mchezo wa kuvingirisha tufe, na dada yuko huko nje na mtu fulani mwenye gari la anasa, nawe huyo hapo. Unaona nini? Tunaenda wapi? Kuna nini tu, ni nini tu inatisha. Na halafu tunaona ya kwamba mambo haya yote yanaenda pamoja. Kadogo yuko huko nje akizurura mtaani akiendesha pikipiki yake, loo, na baadhi yao kule wakicheza gofu, wengine wakicheza kamari, na ni kitu kimoja ama kingine cha kujifurahisha tu, na kanisa linayaachilia. Mara nyingi basi wana halmashauri pale, kama ikitokea kwamba mchungaji aguse waya fulani mdogo pale ambao ulikuwa kwa namna fulani ni kinyume kidogo, ama aseme jambo fulani juu ya jambo hilo, halmashauri hiyo ingemchukua, jina lake lingepelekwa makao makuu na angetengwa na ushirika. Kwa hiyo unaona, imekuwa ni jambo la posho badala ya mtumishi aliyetiwa mafuta kuihubiri Injili. Unaona, hiyo ni kweli, inakuwa ni jambo wanalotaka, ni swala la posho, na wabidi wakae humo wapate mshahara mzuri. Sikiliza ndugu, Mungu na amrehemu mtu ambaye angeuza haki zake za mzaliwa wa kwanza kwa jambo hilo. Sikilizeni, tunahitaji mtu atakayeshika Injili mikono mitupu, si kwa glavu ya aina yoyote ya kimadhehebu, kuliweka tu pale jinsi lilivyoandikwa na kuacha vibanzi viruke popote vinapotaka. Kama kiatu kikikutoshea, mama alizoea kusema kivae, kasema usipogoe sugu yako. Sasa kwa hiyo tuna mambo hayo ambayo tunapaswa kuwa tukiyasikiliza.
Now, this King Uzziah being such a wonderful
Sasa huyu mfalme Uzia akiwa mtoto mzuri sana hivyo, alikuwa na baba mcha Mungu. Mama yake alitokea Yerusalemu, na baba mcha Mungu aliyemtangulia kwa mfalme, na mafundisho ya namna hiyo yakamwingia sana mvulana huyo. Mimi si mwanademokrasia wala Mrepublikani, Nilipiga kura moja tu, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Kristo, na yeye ni nini?
Made one vote and that was for Christ. I'm going to win on that.
Yeye ni nitashinda kwa hiyo. Sasa na nafikiri rais aliye mkuu kuliko wote hata hivyo tuliyepata kuwa naye alikuwa ni Abraham Lincoln.
Now, I think the greatest president that we ever had was Abraham Lincoln. Not because he was a Kentuckian too, but it's because that the man come up from nothing and all the books that man ever owned, from the time he was a young boy until he was of age almost, was the Bible and Bunyan's Pilgrim Progress.
Si kwa sababu yeye alikuwa ni Mkentake pia, bali ilikuwa ni kwa sababu mtu huyo asili yake ilikuwa ni duni, na vitabu vyote mtu huyo alivyopata kuwa navyo tangu wakati alipokuwa mvulana mdogo mpaka alipokuwa mtu mzima karibu na utu uzima, vilikuwa ni Biblia na kitabu cha Bunyan kiitwacho Safari ya Msafiri. Unaona, hivyo viliumba tabia yake.
See, that molded into him what that honest aid.
Kitu gani? Akawa yule abe mwaminifu.
What you read, what you do, molds your character.
Yeye, unachosoma, unachofanya huumba tabia yako, kinaonyesha vile ulivyo.
It tells what you are.
Na sasa unaona, je, alisoma mahali ambapo kama ulifanya kosa ulililipia, kama ulifanya haki Mungu angeliunga mkono, na hilo lilimfanya kile alichokuwa.
And now you see, he read where if you did wrong, you paid for it. If you did right, God would honor it. And that molded him what he was.
Na mama yake mwanamke mcha Mungu pia, je, alisema kama kuna sifa zozote za kupewa mtu yeyote, ilikuwa ni mama mcha Mungu aliyemlea vizuri.
And his mother, a godly woman too, he said if there's any credit given anybody was a godly mother that raised him right.
Sasa huyo alimfinyanga kuwa rais, nafikiri ningesema angalau mmoja, kama si aliye mkuu kuliko wote tuliokuwa nao, aliibuka kutoka mahali duni kabisa, ndipo Mungu akamfanya rais kwa kuwa alikuwa ni mtu mwaminifu na mtu mwadilifu.
Now, that made, I think, I'd say at least one, if not the greatest president that we had. He come up from nothing and God made him president because he was an honest man, a good man. Now, we find that this boy was the same, having these godly parents, he did that was right.
Sasa tunaona ya kwamba mvulana huyu alikuwa naye yuko vile vile, akiwa na hawa wazazi wacha Mungu, alifanya yale yaliyokuwa mema.
When he was made king and when he was 16 years old, he ignored all the politics and the popular opinions of his day and served God with reverence.
Alipofanywa mfalme na wakati alipokuwa na umri wa miaka 16, alipuuza siasa zote na maoni ya watu wa siku zake na akamtumikia Mungu kwa uchaji. Hilo lilimfanya kuwa mfalme halisi.
That made him a real king.
Kupuuza siasa na maoni ya watu wa kisasa na kumtumikia Mungu kwa uchaji, hilo lilikuwa ni jambo zuri sana.
To ignore the politics and modern opinion and serve God with reverence. That was very good. His kingdom, God blessed it, was so great till it was next to Solomon.
Ufalme wake Mungu aliubariki, ulikuwa ni mkuu sana mpaka ukawa ni wa pili toka kwa ule wa Sulemani.
Solomon had the greatest that there was, but this boy was next to Solomon in his kingdom.
Na Sulemani alikuwa na ule mkuu sana uliowahi kuwako, lakini mvulana huyu alikuwa ni wa pili toka kwa Sulemani katika ufalme wake.
It was a great help to the young prophet Isaiah.
Ulikuwa ni msaada mkubwa kwa yule nabii kijana Isaya, naye akiwa ni kijana wakati huo, kikuwa tu, kwa kuwa alizaliwa akiwa nabii, aliangalia ushawishi ambao mtu huyu alikuwa nao juu ya watu, na akaona mahali ushawishi wake ulipotoka, kwa maana yeye alimtumaini Mungu kwa dhati.
And him being a young chap at that time, just coming on, being born a prophet, he watched the influence that this man had upon the people and seen where his influence come from because he trusted God emphatically. And he noticed again, Isaiah did, how that God will bless them that will be true to God's word.
Naye alikuwa aliona tena, Isaya aliona jinsi ambavyo Mungu atawabariki wale watakaokuwa waaminifu kwa neno la Mungu.
Now, we realize that this young fellow wanted to stay with the principles of what God said.
Sasa tunatambua ya kwamba jamaa huyu kijana alitaka kudumu na kanuni za mambo ambayo Mungu alisema, alitii amri zake.
He kept his laws.
Uzia asingegeuka kulia wala kushoto.
Uzziah wouldn't turn right or left. He stayed right with what the Word said, and God honored him and blessed him, and everything he done prospered, went right on.
Yeye alidumu moja kwa moja na yale neno liliyosema, ndipo Mungu akamheshimu na kumbariki katika kila alichofanya, akamneemesha, akaendelea kwa uaminifu.
What an example that is for any young person.
Ni mfano wa jinsi gani huo kwa kijana yeyote!
I think if we had people today, our churches who claim to be Christians, if they would abstain from the things of the world and live that kind of a life, it would influence the younger Christians to do so.
Nafikiri kama tungalikuwa na watu leo makanisa yetu wanaodai kwamba wao ni Wakristo, kama wangaliacha mambo ya ulimwengu na waishi maisha ya namna hiyo, ingewashawishi Wakristo wachanga kufanya hivyo. Lakini leo wakati wanapoachilia mambo na kunywa pombe na kuvuta sigara na kufanya yasiyofaa, na bado wangali wanajaribu kushikilia ushuhuda wao kama wa Ukristo, hilo linaweka jiwe baya la kujikwaa katika njia ya watu wengine na inafanya mambo kuwa magumu sana.
But today when they let out and drink and smoke and carry on and still try to hold their confession as Christianity, that puts a bad stumbling block in other people's way. And it makes it very hard. Remember, the Bible said you are living written epistles, read of all men.
Kumbukeni, Biblia ilisema ninyi ni nyaraka zilizo hai zilizoandikwa zinazosomwa na watu wote.
Now, many people won't read the Bible, but God has made you a living representative.
Sasa watu wengi hawatasoma Biblia, bali Mungu amekufanya wewe mwakilishi aliye hai.
You are a walking letter. Should be a walking Bible.
Wewe ni barua inayotembea, unapaswa kuwa Biblia inayotembea, Kristo ndani yako.
Christ in you. You should be the walking Word of God. And if you profess to be a Christian and not that, your influence, what you're influencing will make you have to answer for many souls that you've turned aside away from Christ in that day of the judgment.
Unapaswa kuwa neno la Mungu linalotembea, na kama ukikiri kuwa Mkristo nawe sivyo ulivyo, ushawishi wako, nini yako, kile unachoshawishi kitakufanya uwajibike kwa nafsi za wengi ambao umewakengeusha mbali na Kristo katika siku hiyo ya hukumu. Nafikiri inatupasa usiku wa leo kuwazia jambo hilo, kwa kuwa kila mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana anajua kwamba unakuja hukumuni.
I think it behooves us tonight to think about that. For every man, woman, boy, and girl knows that you're coming to the judgment.
Huenda ukaepuka hili, lile ama linginelo.
You might escape this, that, or the other. You might beat the income tax and you might escape the internal revenue.
Huenda ukaepa kodi ya mapato, na huenda ukaepa mapato ya ndani ya nchi.
You might do one thing or another.
Huenda ukafanya jambo moja ama lingine. Huenda uliendesha gari kupita mwendo ulioruhusiwa na polisi wasikushike, lakini siku moja hukumu itakushika.
You might have run the speed limit and the cops never catch you, but one day judgment's going to catch you. That's certain.
Hiyo ni hakika. Nasi tunajua ya kwamba mwanadamu hana budi kufa, na baada ya hilo ni hukumu.
We know that man must die, and after that the judgment. Death's not a hard thing.
Kifo si jambo gumu, swala ni hiyo hukumu baada ya kufa.
It's a judgment after death.
Hiyo ndiyo sehemu mbaya.
That's the bad part. And there, what you've done in life and how you've influenced others, you'll have to answer for it at that day.
Na huko yale umefanya maishani na jinsi ambavyo umeshawishi wengine, itakubidi kujibu kwa jambo hilo kwenye siku ile. Ni zaidi sana vipi inavyotupasa kuweka Kando kila mzigo mzito, dhambi ile ituzingayo upesi, ili tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama si kanuni ya imani, madhehebu, mtu fulani mwingine, bali Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
How much more ought we to
Jinsi tunavyopaswa kuyawazia mambo hayo, enyi marafiki, kwa makini mno na kwa uchaji, tunapoona siku hii ikikaribia, tukijua ya kwamba wakati wowote kurasa zako za maisha, kile kitabu kinaweza kufungwa usiku wa leo, na kesho itakuwa umechelewa sana kufanya jambo hilo. Usiahirishe yale unayoweza kufanya leo kwa ajili ya kesho, kwa maana huenda kesho isije kamwe. Wanaume na wanawake, wavulana kwa wasichana, huenda wameketi hapa usiku wa leo, watakuwa kwenye chumba cha maiti kabla ya mapambazuko. Ni kweli, na ndipo kitabu chako kimefungwa, nawe hutapata nafasi nyingine kamwe. Huenda hii ikawa ndiyo nafasi ya mwisho utakayopata kuwa nayo. Wazia jambo hilo kwa makini. Unasema vema, labda sio, labda sio, bali ingeweza kuwa. Lakini kumbuka, siku moja kitabu hicho kitafungwa pamoja na yale unayofanya sasa.
Separate yourself from the things of the world.
Na hasa sana ninyi watu mnaodai kuwa ni Wakristo, jitengeni na mambo ya ulimwengu, achaneni na ulimwengu, jitengeni nao, kwa kuwa mtu fulani anakuangalia, mtu fulani anakuangalia.
And you're going to not only send yourself
Nawe si kwamba tutajipeleka kule, bali utawapeleka wao mahali pabaya, nawe itakubidi kuwajibika kwa ajili ya ushawishi wako. Jinsi ambavyo nabii huyu alivyomwangalia mtu huyu, kuona ya kwamba Mungu alimbariki, na jinsi ulivyokuwa ni ushawishi wa ajabu jinsi gani, jinsi ambavyo mtu huyo alivyofanikiwa, yale Mungu aliyomfanyia. Aliishi maisha ambayo yalikuwa ni mazuri sana, yaliyobarikiwa na Mungu, wala asingegeuka upande wa kulia wala wa kushoto. Sasa hapa tunaona mfano mwingine hapa katika mtu huyu Uzia, mfalme mkuu ambaye wakati mmoja alitembea pamoja na Mungu. Biblia ilisema wakati mfalme huyu alipojisikia ya kwamba yuko salama, alipojisikia ya kwamba alikuwa yuko sawa, ndipo alipojitukuza moyoni mwake kwa majivuno. Hebu nisimame hapa kwa kusema jambo hili kwa uchaji, ndugu yangu, dada. Mungu amewafanya ninyi kwa wasikilizaji wangu usiku wa leo. Sina budi kuwa mwaminifu kabisa katika yale ninayosema, nanyi inawapasa kusikiliza kwa makini sana. Hiyo ndiyo shida walionayo watu wengi siku hizi. Wanafikiri na baadhi ya ndugu zetu wahudumu, wengine wao wanafikia mahali labda wanazo huduma kuu mpaka wanajisikia wako salama. Tumekuwa na jambo hili, unajua kwamba jambo hili ni kweli. Wahudumu wengi nchini leo wameanza kunywa pombe. Baadhi yao wanafikiri vema, nimejenga ufalme wangu mdogo pande zote, hakuna sababu kwangu, hao watu wananipenda sana mpaka hawatajali hata kidogo kama nikifanya jambo hili ama nikifanya lile. Hebu nikwambie ndugu, kwa mmoja ambaye anaangalia, na huyo ni Mungu. Hakuna mtu aliye salama nje ya Mungu. Mara nyingine basi tunafikia mahali tunawazia, Mungu anatubariki, amenipa Kadilaki, amenipa kazi bora zaidi, amenipa hili. Hiyo sio ishara ya kwamba huwezi kuzigeuzia mbali baraka zake. Unaposhikwa na majivuno na kujisikia vema, wakati mmoja nililala usiku kucha na kuomba, wakati mmoja nilifanya jambo hili, ninafanya jambo lile, bali sikulifanya tena, uko mahali pa hatari. Hiyo ndiyo shida iliyopo kwa watu wetu wa Pentekote. Wakati huko nyuma, muda mrefu uliopita, tulipokuwa na misheni ndogo huko chini mahali fulani pembeni, wanawake wasio na soksi ndefu na wakipiga tari kule chini, ilibidi waombe usiku kucha na kila kitu. Polisi waliwaweka ndani, nanyi mkakaa gerezani na kadhalika. Mliomba. Makanisa madhehebu yote waliwacheka na kuwadhihaki, bali sasa Mungu amewainua mpaka mna baadhi ya makanisa mazuri sana nchini, madhehebu makubwa yenye nguvu, nanyi mmeanza kujisikia mko salama. Iweni waangalifu, hapo ndipo mnapoingiwa na majivuno. Halafu wakati Mungu anapotuma kitu fulani hamwezi kukipokea tena, kwa sababu tayari mmeshuhudia kitu hiki, ndipo mnaanza kujisikia mko salama. Huo ndio wakati ambapo mko njiani kuelekea kwenye kuanguka kwenu. Hilo linahusu madhehebu, hilo linahusu mataifa. Angalieni taifa letu. Wakati mmoja lilikuwa ni moja ya mataifa maadilifu sana ya ulimwengu. Iangalie leo, ni taifa la kuchekwa ulimwenguni, chafu kuliko kitu chochote nikijuacho. Niliposhuka kwenye ndege na nikaingia huko Roma na nikaenda hadi St. Angelo kuingia kwenye yale mapango ya kuzikia, nitahayarika nilipoona kionyo kwenye nini, mapango ya kuzikia ya St. Angelo kilichosema: onyo kwa wanawake wote wa Marekani, tafadhalini vaeni nguo kabla ya kuingia kwenye mapango haya ili kuwaheshimu wafu. Wakiingia ndani mle wamevaa kaptura na suruali ndefu katika mahali kama Roma, Na tena basi ilibidi kuwaambia wanawake wa Marekani kuheshimu wafu na kuvaa nguo. Mbona imekuwa ni uvundo kwenye mapua na hela zetu zote za ng'ambo na mikopo tuliyotoa na kila kitu cha jinsi hiyo kamwe havitanunua urafiki. Kitu tunachohitaji katika taifa hili na wala kabisa hatutakipata, bali tunachohitaji ni wakati wa kusafisha nyumba, si kusafisha nyumba kisiasa, bali ni ufufuo uliotumwa na Roho Mtakatifu ambao utalisafisha kutoka kichwani hadi miguuni. Hicho ndicho makanisa yetu yanachohitaji. Hicho ndicho watu wetu wanachohitaji. Hicho ndicho sisi kama watu binafsi tunachohitaji. Huo ndio ushawishi wetu. Tunapojivuna na kusema mimi ni Mpentekote, nilinena kwa lugha, nilipiga makelele, nilicheza katika roho. Huenda ulifanya jambo hilo, bali hebu nikwambie jambo fulani ndugu, hilo si usalama kwako hata kidogo. Tunaona ya kwamba wakati Uzia alipotukuka moyoni mwake, tunaona ya kwamba Mungu alimpiga. Yeye alifanya nini? Alijaribu sana kujaribu kupachukua mahali pa mhudumu. Alifikiri kwa sababu ametukuka, Mungu alikuwa amembariki, akamfanya mtu mkuu, angeweza kufanya tu lolote alilotaka. Nilimsikia kijana mwanamume mmoja akiniambia si muda mrefu uliopita, alisema, unajua Mungu ananipenda sana ndugu Branham, yeye huniacha nifanye tu lolote ninalotaka, hajali. Ninasikia mengi sana siku hizi juu ya Mungu kuwa ni Mungu mzuri. Ni Mungu mzuri, sikanushi hilo. Yeye ni Mungu mzuri, lakini pia yeye ni Mungu wa hasira.
His holiness requires righteousness.
Wake unataka kuwapo kwa haki. Sheria yake inahitaji hukumu. Isipokuwa na hukumu kwa sheria, sheria haina nguvu. Itafaa nini kusema ni kukiuka sheria kupita kwenye taa hizi nyekundu hapa chini bila ya kuwa na adhabu nyuma ya sheria hiyo? Unaona, isingekuwa ni sheria, isingeweza kufanya jambo lolote juu ya jambo hilo. Hakuna adhabu.
There's a penalty for
Kuna adhabu ya kukiuka amri za Mungu, na itakubidi kulipa hadi senti ya mwisho kabla hujaachiliwa. Sasa watu wengi siku hizi hufanya kosa hilo la kuhuzunisha kama jamaa huyo alivyofanya wakati alipojiinua akajitukuza akafikia mahali ambapo alikuwa ameshika kila kitu mkononi mwake, alijisikia salama, Mungu ananipenda sana mpaka hakuna kitu kinachoweza kunisumbua sasa. Wakati alipofanya jambo hilo, alijitupa kwenye hali ile ile ambayo Nebukadreza alijitupa wakati mmoja, kama vile ninyi wasomaji wa Biblia mnavyojua.
Then we find out that he was
Ndipo tunaona ya kwamba alipigwa kwa ukoma kwa sababu alijaribu kupachukua mahali pa mhudumu. Si muda mrefu uliopita ninazungumza kimataifa kwa ajili ya wafanyabiashara wa Full Gospel. Hivi majuzi nilikuwa nimeketi mahali fulani, ilikuwa ni kule Jamaika, tulikuwa na mkutano. Nawapenda kwa sababu ni watu kutoka katika makanisa yote, inanipa nafasi ya kuhubiri. Mara nyingine makanisa hayataunga mkono, bali wafanyabiashara wao wanaunga mkono. Itawabidi kwa namna fulani kujifanya wazuri kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba kule ndani nilikuwa na mkutano usiku huo, waliporudi kuja huko kwenye moteli ya Flamingo, nikasema nawaonea haya ninyi watu, nikasema ni fedheha kuhusu yote mliozungumza mbele ya viongozi wote wa siasa na kadhalika, wafanyabiashara huku na huko. Hapa ilikuwa ni kuhusu, ilikuwa na biashara ndogo sana hapa na nina Kadilaki 16 ama chochote kingine zaidi. Nikasema hao watu hamwezi kujilinganisha nao.
That's what's the trouble with the church today.
Hiyo ndiyo shida ya kanisa siku hizi. Unajaribu kujilinganisha na Hollywood, unajaribu kuifanya kama Hollywood. Kumbukeni, Hollywood hubweka, bali injili hung'aa. Hamwezi kwenda kwenye ardhi yao, inabidi mwalete mahali tulipo sisi. Hapo ndipo tunapopaswa kuwaleta, inabidi kuwaleta huku, sio sisi twende kule. Usingeweza kamwe kujilinganisha nao, hatutaki kufanya jambo hilo. Wanawaka na kumetameta, injili inang'aa kwa upole na unyenyekevu. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kung'aa na mweko. Sasa tunaona, niliwaambia watu hawa, nilisema jambo lenyewe ni kwamba ninyi watu ambao ni wafanyabiashara tu mnajaribu kuhubiri injili, si kazi yenu kufanya hivyo. Sisi wahubiri tuna wakati mgumu wa kutosha wa kuiweka sawa, na ninyi watu hampaswi kuwa mkifanya jambo hilo. Najaribu kupachukua mahali pengine, ninyi ni wafanyabiashara, bali msijaribu kupachukua mahali pa injili. Ndipo nikasema jambo lenyewe ni kwamba siku hizi najaribu kusema mna kiasi gani cha utajiri, ni tofauti jinsi gani na wale Wapentekoste wa kwanza. Wapentekoste wa kwanza waliyatoa waliokuwa nayo. Maskini mwimbaji mmoja pale alikuwa ni maskini mtu mzuri, ninampenda, alikuwa ni mtu mzuri, bali alisema, Branham, kamwe sipendi kukanusha neno lako wala kusema jambo lolote dhidi yake. Nikasema hilo ni sawa, kama si neno la Bwana basi una haki ya kufanya hivyo ndugu. Ndipo akasema huo ndio wakati mmoja unakosea.
Nikasema, lo, la, la, la.
I said, the first Pentecostal sold everything they had, throwed it into missions, and went out.
Nikasema Wapentekoste wa kwanza waliuza kila kitu walichokuwa nacho na kuviingiza kwenye misheni na nao wakatoka wakaenda. Na mhubiri mmoja pale akasema hilo lilikuwa ndilo jambo baya zaidi walilopata kufanya.
And the preacher said that's the worst thing they ever did. I said, what? The Holy Spirit make a mistake? He said, I don't say that, but it was the worst thing they ever did.
Nikasema, eti nini? Eti Roho Mtakatifu afanye kosa? Akasema, sisemi hivyo, bali lilikuwa ndilo jambo baya sana walilopata kufanya.
Said then when the dispute come to the church, they had no homes to go to.
Akasema, basi wakati ule mzozo ulipotokea kanisani hawakuwa na nyumba za kwenda kuishi. Nikasema hiyo ndiyo sababu hasa Mungu aliwafanya wauze nyumba zao.
I said, just exactly the reason God had them to sell their homes. Then they went everywhere, scattered the message throughout the country.
Ndipo wakaenda kila mahali wakiusambaza ujumbe kote nchini, hawakuwa na mahali pengine pa kwenda.
They had no other place to go. God knows what he's doing.
Mungu anajua analofanya, mwacheni tu aendeshe shughuli yake.
Let him run the business.
Tunaona kwamba mtu huyo alichukua chetezo akaingia kuanza kubembeza chetezo, kukiza uvumba.
We find out that this man took a censer, started into make a way censer, burning incense. That wasn't his job.
Hiyo haikuwa kazi yake.
He was king, not to be priest.
Yeye alikuwa ni mfalme, si kuwa kuhani. Ndipo kuhani akamkimbilia na kumwambia akasema, hupaswi kufanya jambo hili.
And the priest ran behind him and told him, said, you shouldn't do this. It's only for Levites to do that, and you're not a Levite.
Mlawi ndiye tu anayepaswa kufanya jambo hilo, na wewe si Mlawi.
It takes a consecrated man for that.
Inatakiwa mtu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya jambo hilo, nawe hujawekwa wakfu kwa Bwana.
And you're not consecrated to the Lord. You're king. God's blessing you.
Wewe ni mfalme, Mungu anakubariki.
That's good, but you're not consecrated to do that.
Hilo ni jambo zuri, bali hujawekwa wakfu kufanya jambo hilo. Mara nyingi sana tumeona watu wakijaribu kuiga karama wakati hawakuwa wamewekwa wakfu kwa wito huo, na tumeona mambo yote haya.
So many times have we seen gifts try to be impersonated when they wasn't consecrated to the call. And we see all this.
Tunaona jambo hilo leo kama tu ilivyokuwa wakati huo.
We see it today just as it was then.
Wana mtu fulani akijaribu kumwiga mtu aliye na Roho Mtakatifu, akipiga makelele kama wao, akinena kwa lugha kama wao, na hata hivyo hawajui zaidi ya Mungu kuliko Mhotentoti angeweza kujua kuhusu hekaya za Kimisri.
See somebody trying to impersonate a person having the Holy Ghost, shout like them, speak in tongues like them, and still don't know more about God than a Hottentot would know about Egyptian night. That's right, just impersonation, acting like it, putting on something.
Hiyo ni kweli, ni uigaji tu, wakitenda kama kitu chenyewe, wakijifanya kitu fulani. Lakini hebu niwaambie ninyi mnaoangalia jambo hilo, kumbukeni pale mnapoona mtu fulani akiiga jambo hilo, kuna kitu fulani halisi mahali fulani.
Let me tell you, you just looking on that, remember where you see somebody impersonating it, there's a genuine something somewhere.
Kama niliokota dola na ilikuwa ni ya bandia, ni ishara tu ilikuwa imeigizwa kutokana na iliyo halisi.
If I found a dollar and it was a bogus, it's only a sign it's made off of a real one. We find this man Uzziah trying to take the place of this priest.
Lakini tunamuona mtu huyu Uzia akijaribu kupachukua mahali pa kuhani huyu.
And when they run after tell him, he got angry.
Wakati walipomkimbilia kumwambia, alikasirika, aligeuka na kuwaelewesha, nitafanya ninalotaka kufanya.
He turned around and let them know, I'll do what I want to do. Who are you to tell me what to do?
Ninyi ni akina nani kuniambia la kufanya?
You tell me what I'm supposed to do.
Naniambia mimi yale ninayopaswa kufanya.
I'm king, I'll do as I want to.
Mimi ni mfalme, nitafanya ninayotaka kufanya.
And God smote him with leprosy right there, and he died a leper.
Ndipo Mungu akampiga kwa ukoma papo hapo, ndipo akafa mwenye ukoma. Katika hasira yake, wakati alipoghadhabika sana, ndipo alipigwa kwa ukoma.
In his anger, when his anger kindled up, then he was smitten with leprosy.
Ndipo lilikuwa ni somo kwa nabii huyo kijana, hakika kabisa.
Then was a lesson for the young prophet, sure enough.
Baada ya kumwangalia mtu huyo akifanikiwa na kupata PhD yake, LLD yake na kadhalika, alafu kujaribu kuchukua mahali pasipokuwa pake, je, alikuja kutambua na akaghadhabikia jambo hilo.
After he watched this man come up, get his PhD, his LLD, and so forth, and then try to take a place that didn't belong to him, he found out and got angry about it when somebody tried to tell him what was thus saith the Lord, he failed to recognize it, and God smote him with leprosy, which is a type of sin.
Wakati mtu fulani alipojaribu kumwambia kile kilichokuwa ni Bwana asema hivi, yeye alishindwa kutambua jambo hilo. Ndipo Mungu akampiga kwa ukoma ambao ni mfano wa dhambi.
All right. By this Isaiah learned that God orders his man to his place.
Vema, kwa jambo hili Isaya alijifunza kwamba Mungu humpangia mtu wake kwenye nafasi yake. Mungu ndiye anayepanga.
God does the ordering.
Hatuwezi kumchukua mtu wakati mwingine na kumpangia nafasi.
We can't take a man sometime and do this to him.
Jana mmoja mwanamke hapa si muda mrefu uliopita aliniambia alinini, ama alikuwa na mvulana mdogo aliyekuwa akienda kunini.
Young lady here not long ago, she told me she had a boy. She's gonna said he felt he had a call. She's about 35 years old.
Alisema mvulana huyo alijisikia alikuwa na wito. Mwanamke huyo alikuwa na umri wa miaka kama 35 nadhani.
She said, my son, about 14 years old, he feels he's got a call.
Akasema, mwanangu mwenye umri wa miaka karibu 14, yeye anajisikia ana wito.
Brother Branham, would you send him away to get his PhD or something like that, send him to some college?
Ndugu Branham, je, ungempeleka aende akapate PhD yake ama kitu kinginecho kama hicho, kumpeleka kwenye chuo fulani, ungeshauri nini?
What would you advise? I said, the best one I know is the College of Kneeology.
Akasema, kilicho bora sana nijuacho ni chuo cha kwenda magotini.
Down on his knees.
Aende magotini. Nikasema angetoka aende miongoni mwa hivyo, na muda si muda, unajua, utaanza kujifunza hesabu na mambo yote kuhusu hili na hivyo kuhusu hili, na wampe mtihani wa akili na wa kiwango cha akili na yote namna hii.
Said he'd get out there amongst that, the first thing you know, it's they begin to learn mathematics and all about this and so about this, and they give him a mental test and IQ and all like this, and then they got all the God that was ever in him took out.
Halafu ndipo wamechukua yote ya Mungu yaliyowahi kuwa nayo ndani yake wakayatoa.
I said, not just degrading them things, but I'm just showing how far they get off of the line.
Akasema sio kuvidhilisha vitu hivyo hata kidogo, bali ninawaonyesha tu jinsi wanavyoenda mbali sana nje ya mstari. Angalia na uone kitu gani hili linatukia sasa.
Watch and see what this happens. Now, God orders his man to his place.
Mungu humpangia mtu wake mahali pake. Si muda mrefu uliopita nilikuwa nikisoma hadithi ndogo ambapo mwanamke ambaye alinini aliyekuwa na ugonjwa ni nimonia kule St.
Not long ago, I was reading a little story where a woman that was had a disease, pneumonia in St. Louis, Missouri, and she was very, very sick.
Louis, Missouri, naye alikuwa ni mgonjwa mgonjwa sana sana, nao wakasema atakufa.
And they said she was going to die.
Naye alikuwa na mwanawe aliyekuwa chuoni.
And she had a son in college, so come over to find out the doctor did just how much longer he thought she had to live, and said she probably won't be here over a day or two more.
Kwa hiyo akaja kutambua, daktari alitambua ni muda gani zaidi alidhani huyo mama alikuwa nao wa kuishi, naye akasema labda hatakuwa hapa kwa zaidi ya siku moja ama mbili zaidi. Kwa hiyo wakamtumia telegramu kijana mwanamume huyo kwamba tafadhali uje nyumbani, mama yake alikuwa mahututi kabisa.
So they wired to the young son, better come home. His mother was seriously ill. So the young son getting a telegram was getting ready to go, and he got another telegram.
Kwa hiyo kijana mwanamume huyo alipoipata hiyo telegramu alikuwa akijiandaa kwenda, ndipo akapata telegramu nyingine, mama yako ana nafuu sasa, ni mzima, usije.
Your mother is better now. All right. Don't come.
Vema, ndipo yapata mwaka mmoja baadaye, mbona mvulana huyo akafanya ziara yake ya
Well, then, about a year later, why, the boy made his annual visit home.
Kamwe hukuniambia kilichotukia. Akasema, lo mwanangu, na jambo fulani la kukwambia.
She said, "Oh, son, I've got something to tell you." She said, "You know that little mission down the street here, down here where people hollers like that, cries and goes on?"
Akasema, je, unajua ile misheni ndogo hapa chini mtaani, hapa chini ambapo hao watu wanapiga makelele namna hiyo na kulia na kuendelea?
Said, "Yes."
Hilo ni jambo jema.
Akasema, naam.
Nafikiri
Akasema mchungaji wao anaamini katika kuwaombea wagonjwa.
Their pastor believes in praying for the sick. Said, one of the ladies come up here and told me that the doctor told me I had a couple more days to be around.
Akasema mmoja wa akina mama hao alikuja hapa na kuniambia, akasema daktari aliniambia nilikuwa na siku zingine kadhaa za kuishi. Kisha akasema ndipo wakatuma habari na wakampata, walitaka kumleta mchungaji huyo aje aniombee.
And said then sent got one get this pastor to come pray for me. The lady did, and I said, "Sure, have him come up."
Na mama huyo akafanya hivyo, nami nikasema vema, hakika acha aje.
Said, you know, he come up and said he read a scripture out of the Bible there.
Akasema unajua, alikuja na akasema alisoma andiko kutoka katika Biblia pale, kisha akasema alikuja na akaniwekea mikono na akaniombea, na unajua homa ikaniacha nami nikapona.
And said, he come and laid hands on me and prayed for me, and you know the fever left me and I got well.
Ndipo mama huyo akasema, lo, Mungu asifiwe.
And she said, "Oh, praise God." Mother, mother, now you know better than that.
Akasema, mama, mama, sasa unajua vema kuliko hivyo.
Said, "Oh, oh, no, no, honey," said, it actually happened.
Akasema, lo, lo, la, la, mpenzi.
She said, "Glory to God, I'm telling you."
Akasema, kweli ilitukia. Mama huyo akasema, utukufu kwa Mungu, kweli kabisa.
She said, he said, now you're actually acting like them Said, you mustn't do that, mother.
Akasema, sasa kwa kweli uko kama walivyo hao watu. Akasema, haikupasi kufanya hivyo mama. Akasema, lakini kasema, kipenzi, yeye alisoma hayo moja kwa moja kutoka kwenye Biblia.
But said, honey, he read it right out of the Bible. He read out there Mark the 16th chapter.
Alisoma hapo Marko mlango wa 16, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
These signs shall follow them that believe. Here it is right here. Said, this is it right here.
Hii hapa papa hapa. Kasema sisi ndilo hili papa hapa.
She said, "Oh, mother, that's the illiterate type down there."
Kasema, lo mama, hao watu huko ni wale wasio na elimu.
Said, "Them people down there don't have no education." Said, they're just poor people, trash like off the streets and so forth, running there.
Kasema watu hao kule hawana elimu. Kasema hao ni watu maskini tu, takataka kama watu wa mitaani na kadhalika, nao wanakimbilia kule.
Said that pastor said, we learn in the college at Mark 16 from the ninth verse on is not inspired.
Kasema mchungaji huyo kasema tunajifunza huko chuoni ya kwamba Marko 16 kutoka kwenye kifungu cha 9 na kuendelea haijavuviwa. Mama akasema utukufu kwa Mungu.
She said, "Glory to God." He said, "Mother, what's the matter with you?"
Kijana akasema, mama, una nini?
Said, I was just thinking something.
Akasema, nilikuwa nikiwazia tu mwanangu, kama Mungu anaweza kuniponya kwa neno lisilovuviwa, yeye angeweza kufanya nini hasa na lile lililovuviwa?
If God can heal me with the uninspired word, what will he really do with that inspired? So I think that If the uninspired will heal, what will the inspired do?
Kwa hiyo ninafikiri hilo kwa namna fulani linamaliza ubishi, sivyo?
That's it, my friend. Yes, sir.
Kama lisilovuviwa litaponya, lile lililovuviwa litafanya nini? Jambo ndilo hilo, marafiki zangu. Naam Bwana.
Now, trying to take another's place.
Sasa jaribu kupachukua mahali pa mwingine.
God orders his man.
Mungu humweka mtu wake.
God puts his man in place.
Mungu huweka mtu wake mahali pake. Hapaswi kujaribu kupachukua mahali pa mwingine, haikupasi kufanya jambo hilo.
He must not try to take another's place. You mustn't do that.
Sasa lile ono kule hekaluni, kule hekaluni alishuka akaenda wakati alipojua hivyo.
Now, the vision at the temple. At the temple, he went down when he found out that Isaiah seen that Hezekiah, what had happened to him, and then he died in I mean, Uzziah, and he taken away to the leper camp.
Isaya aliona jambo hilo, Hezekia, ni kitu gani kilichokuwa kimempata. Halafu basi alikuwa amekufa na kulikuwa na ni nini, inamaanisha Uzia, naye alikuwa amepelekwa kwenye kambi ya wenye ukoma, na ilibidi mwanawe atawale mahali pake.
His son had to reign in his place.
Ndipo kwa namna fulani Isaya akachoka, kwa hiyo akashuka kwenda hekaluni siku moja apate kwa namna fulani kuondoa wasiwasi aliyokuwa nao.
Now Isaiah got kind of fed up. So he went down to the temple one day to kind of get the thing off of his chest. I think that's a good thing for us all to do.
Nafikiri hilo ni jambo zuri kwa sisi sote kufanya, ni kushuka kwenda kwenye nyumba ya Mungu, kushuka kwenda kuiweka huru nafsi yako, kutoa kitu hicho mawazoni mwako.
Is go down to the house of God. Go down and deliver your soul. Get the thing off your mind.
Kwa hiyo Isaya alishuka kwenda kule na akaanza kuomba.
So Isaiah got down there got to pray.
Yeye hakunini, huenda ilikuwa ni kwenye saa za alasiri, naye ama asubuhi na mapema, sijui.
No, might have been long the afternoon, and early in the morning, I don't know.
Kwa hiyo akapiga magoti madhabahuni na akaanza kuomba, naye akaendelea kuomba mpaka akazama kabisa katika maombi.
So he got out the altar and began to pray. And he got to praying till he got dead earnest. Now that's the way.
Sasa hivyo ndivyo inavyopaswa.
He had seen what he was looking at here on earth had failed.
Alikuwa ameona kile alichokuwa akiangalia hapa duniani kimeshindwa.
That king that God had blessed, this great mighty king, the mightiest in the land, and yet had failed.
Yule mfalme ambaye Mungu alikuwa amembariki, mfalme huyu mkuu mwenye nguvu kuliko wote nchini, na hata hivyo alikuwa ameshindwa.
And then he didn't know what to do, and he got to praying. Then all at once he lifted up his head.
Halafu yeye hakujua la kufanya, ndipo akaingia katika kuomba.
Then he saw a real king.
Ndipo mara akainua kichwa chake, ndipo akamwona mfalme halisi.
He saw God lifted up on high.
Alimwona Mungu ameinuliwa juu, pindo za vazi lake zilizijaza mbingu.
His train filled the heavens. He saw something to look at, a real example.
Aliona kitu cha kuangalia, mfano halisi.
When you look and try to make a man your example, you'll sure go wrong, because he'll fail.
Unapoangalia na kujaribu kumfanya mwanadamu kuwa ndiye mfano wako, hakika utakosea, maana yeye atashindwa.
But he was trying to say to the prophet, "Don't look at man or what man says, turn your eyes towards me and what I say."
Lakini yeye alikuwa akijaribu kumwambia nabii huyu, usimwangalie mwanadamu wala yale asemayo mwanadamu, geuza macho yako yaelekeze kwangu na yale ninayosema. Angalia hapa juu, si kiti cha enzi cha duniani, bali kiti cha enzi cha mbinguni kilichoinuliwa huko mbali sana mbinguni, na pindo za vazi lake zilijaza mbingu.
Look up here. Not an earthly throne, but a heavenly throne. Exalted way in the heavens, and his train filled the sky.
Ndipo akaangalia juu, kisha akaangalia hekaluni.
And he looked up. And then he looked in the temple. At the temple he saw God lifted up and noticed the heavenly seraphim.
Huko hekalu akamwona Mungu ameinuliwa juu, na akawaona maserafi wa mbinguni.
Now the seraphim are not angels.
Sasa maserafi pale si malaika, wanachukuliwa kuwa ni wateketezaji wa dhabihu wanaomwombea mwenye hatia, nao walikuwa ni wateketezaji wa dhabihu.
They are supposed to be the sacrifice burners that lead the way for the guilty. And they were sacrifice burners. A special covering was over these beings.
And showing that God is holy.
Kifuniko maalum kilikuwa juu ya viumbe hawa na kikionyesha ya kwamba Mungu ni mtakatifu kabisa.
God is all holy, and they were screaming to the top of their voice, "Holy, holy is the Lord God Almighty.
Mungu ni mtakatifu kabisa. Nao walikuwa wakipaza sauti kwa nguvu zao zote, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, mtakatifu, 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 papo hapo mbele za Mungu.
Holy, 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 right in the presence of God. Remember, it was the seraphims and the cherubims that guard the holy place.
Kumbuka, ilikuwa ni maserafu na makerubi ambao hulinda mahali patakatifu.
They are the one that takes the sacrifice and offers it.
Hao ndio wanaochukua dhabihu na kuitoa.
And here they was living right in the presence of God, screaming, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty.
Nao walikuwa ndio hawa hapa wakiishi papa hapa mbele za Mungu, wakiita kwa sauti kuu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi.
Let's look at their makeup for a little while.
Hebu na tuangalie walivyoumbwa kwa muda kidogo.
We find out that these were six winged creatures.
Tunaona ya kwamba hawa walikuwa ni viumbe wenye mabawa sita.
They had two wings over their faces, two wings over their feet, and were flying with two wings.
Walikuwa wamefunika nyuso zao kwa mabawa mawili, mawili juu ya miguu yao, nao walikuwa wakiruka kwa mabawa mawili.
Think, two wings over their faces first.
Wazieni, mabawa mawili juu ya nyuso zao kwanza.
Firstly, what will it be?
Kwanza itakuwa ni nini?
Let's find out what the two wings over their face meant.
Hebu na tuone mabawa mawili juu ya nyuso zao yalimaanisha nini.
When God is so holy that even the holy angels and cherubim has to cover their face to stand in his presence.
Mungu akiwa ni mtakatifu sana, hata malaika watakatifu na makerubi wanapaswa kufunika uso wao kusimama mbele zake.
How are we going to stand?
Je, sisi nasi tutasimamaje?
When to stand, we all have to in the presence of God.
Kusimama sote inatubidi kusimama mbele za Mungu.
He is the supreme judge.
Yeye ndiye hakimu mkuu, nasi sote tutasimama mbele zake.
And we'll all stand in his presence.
Malaika watakatifu ambao hawakujua kabisa dhambi ni nini, wao waliumbwa wakiwa ni kiumbe maalum, ili kusimama mbele zake inawabidi kufunika nyuso zao takatifu ili kusimama pale.
And holy angels that never known what sin was. They were created a special being. And to stand in his presence have to cover their holy faces. To stand. If angels have to cover their holy faces to stand there, what will we do to have to live in the presence of Almighty God?
Ikiwa malaika inawalazimu kufunika nyuso zao takatifu ili kusimama pale, je, sisi tutafanya nini kupaswa kuishi mbele za Mwenyezi Mungu kama tukikaa mbele zake?
If we stay in his presence, we got a covering the blood of Jesus Christ.
Tuna kifuniko hata hivyo, damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni kweli.
That's right.
Leo huo ni uchaji.
Today that's reverence. That meant reverence in the presence of God.
Hilo linamaanisha uchaji katika uwepo wa Mungu.
Today there's no reverence.
Siku hizi hakuna uchaji.
Oh, what little there is is just very little.
Lo, ule mdogo uliopo ni mdogo sana. Nini?
What you see people laugh at what's called Christianity.
Unaona watu wakicheka kile kinachoitwa Ukristo.
What's gonna happen to that man?
Kitu gani kitampata mtu huyo wakati Mungu anapotuma kitu fulani duniani, nao wanakiona kikitenda kazi sawasawa kabisa kwa neno, na halafu mtu anakinenea isivyo na kukidhihaki.
When God sends something to the earth and they see it being operated just exactly with the word, and then man talk about it and make fun of it. You know what the Bible said? Jesus said it's blasphemy of the Holy Ghost and will never be forgiven.
Ndio vile Biblia ilivyosema. Yesu alisema ni kumkufuru Roho Mtakatifu wala hakutasamehewa. Lo, wao wanasema hilo ni la Ibilisi.
Oh, they say that's of the devil. Be careful what you say, brother, sister.
Kuwa mwangalifu kwa kile unachosema, ndugu dada.
Be careful what you say, sinner.
Kuwa mwangalifu kwa kile unachosema, ewe mwenye dhambi.
There's no forgiveness for it.
Hakuna msamaha kwa jambo hilo.
Jesus said to speak a word against it would never be forgiven in this world, the world to come.
Yesu alisema kusema neno dhidi yake hakutasamehewa katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu ujao. Angalia kile ambacho ndiyo kwanza amalize kufanya, kutambua, kuwaambia mawazo yaliyokuwa moyoni mwao, nao walisema yeye ni Beelzebuli, wakimwita Roho wa Mungu roho mchafu, Ibilisi akifanya kazi ya Mungu.
Look what he just got through doing, discerning, telling them the thoughts that was in their heart, and they said he's Beelzebub, calling the Spirit of God an unclean spirit, a devil doing the work of God.
Naye akasema nitawasamehe.
And he said, I forgive you. The atonement wasn't made at that time, but Jesus hadn't died.
Ule upatanisho haukuwa umefanywa wakati ule, bali wala Yesu hakuwa amekufa.
But said when the Holy Ghost has come to speak against that, it'll never be forgiven.
Lakini ikasema Roho Mtakatifu atakapokuja kusema neno dhidi ya huyo hutasamehewa kamwe. Wakati Roho Mtakatifu atakapokuja kufanya kazi ile ile aliyokuwa akifanya wakati huo, halitasamehewa kabisa.
When the Holy Spirit comes to do the same work that he was doing then, it will never be forgiven. Irreverent people.
Watu wasio na kitu, tunaweza kutarajia kitu gani ila hukumu?
What can we expect but judgment? This nation turned down God.
Taifa hili ambalo limemkataa Mungu, taifa hili kadri ya kina Billy Graham wengi na akina Oral Roberts wengi ambao wamelipua kote humu nchini na askari wengine wakuu wa msalaba ambao wamepita katika nchi hii wakiihubiri Injili, na nchi hii inakengeuka kila mwaka, dhambi inazidi kuongezeka.
This nation has many Billy Grahams and Oral Roberts across this country other great soldiers of the cross that's went through this country preaching the gospel, and it's on the rampage every year. Sin keeps multiplying.
Ilikuwa ni yule mwinjilisti mkuu Billy Graham aliyesema hivi majuzi katika mmoja wa mikutano yake wakati alipokwenda New York, alisema aliamini New York ilikuwa imeongezeka asilimia nyingi katika dhambi tangu afanye ufufuo wake kule.
Was it the great evangelist Billy Graham said the other day in one of his meetings when he went to New York, he said he believed New York had increased 90% in sin since his revival there.
Kasema wakati alipokuwa hapa California, Los Angeles, alisema katika miaka 10 ama 15 tangu sasa kwamba kila mwananchi itambidi kubeba bastola ama kitu fulani cha kujilinda nacho.
Said when he was here in California, Los Angeles, he said in 10 or 15 years from now, that every citizen will have to pack a pistol or something to protect himself. They can't get enough law enforcement. Sin is on such a rampage.
Hawawezi kusimamia sheria vya kutosha. Dhambi imepamba moto kweli kweli.
Oh, what is it? It's irreverence to the Bible.
Lo, ni kitu gani?
They turned down your chance, they blasphemed and made fun of it.
Ni kutoiheshimu Biblia. Wameikataa nafasi yao, wameikufuru na kuidhihaki. Hiyo ni kweli.
Right.
Sasa hebu na tulitilie mkazo zaidi.
Now let's bring it down a little closer to home. Look at the churches, what they've done.
Angalia makanisa kile yamefanya. Wengi wao wakienda kote nchini.
Many of them going across the country, when you get a man with enough real power of God about him to tell the people about their sinful ways.
Unapompata mtu akiwa na nini ya kutosha, akiwa ana nguvu halisi za Mungu za kutosha kwake kuwaambia watu juu ya njia zao za dhambi, kumpata mtu ambaye atawaambia wanapaswa kuzaliwa mara ya pili, si kupeana mikono wala kuja na kukata kauli.
Get somebody who will tell them they've got to be born again, not shake hands or come up and make a decision. They've got to be born again.
Hawana budi kuzaliwa mara ya pili, si kuandika jina lako kwenye kitabu wala kujiunga na kanisa wala kupeana mikono wala kunyunyizia kokote wala ubatizo fulani.
Not put your name on a book or joining church or shaking hands or any sprinkling or some baptism, but to be born of the
Bali ni kuzaliwa na Roho wa Mungu, kutengwa, uhai wa Mungu ukiishi ndani yako, ukionyesha wazi, si leo tu, kesho, bali siku zako zote zilizosalia, kwa furaha katika majaribu yako na mateso yako, ungesonga mbele ukijua ya kwamba barabara imefunguliwa mbele zako ya kwenda utukufuni. Ni injili ya namna hiyo. Unapowapata wa namna hiyo, unaihubiri, ndipo unarudi mwaka ujao, hao hapo wako vile vile, jambo lile lile, ila tu ni wabaya zaidi, na inazidi kuongezeka na kuongezeka. Hadi unavyohubiri dhidi yake, ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya. Ni kitu gani? Ni ukosefu wa heshima.
And then
Na hivyo basi asilimia 95 ya watu hao wanaenda kanisani, wameandika majina yao kwenye kitabu, wanadai kuwa ni Wakristo. Watu wanadai kuwa ni Wakristo ambao wanavuta sigara na kunywa pombe na wanacheza kamari na wanafanya mizaha michafu. Mashemasi wengi kwenye halmashauri wakiwa na mke mmoja, wawili na watatu na wanne. Hiyo ni kweli. Ni fedheha jinsi gani!
Women sing in the choir with bobbed hair.
Wanawake wanaimba kwenye kwaya huku wamekata nywele. Biblia ilisema mwanamke huyo si wa heshima. Rangi usoni mwao. Kulikuwa na mwanamke mmoja tu aliyewahi kujipaka uso rangi katika Biblia. Huyo alikuwa ni Yezebeli. Mungu alimtoa akaliwa na mbwa. Kwa hiyo unaona jinsi anavyoliwazia jambo hilo.
And then you come tell them about it.
Alafu nawaambia kuhusu jambo hilo, mwaka ujao unarudi ni wabaya zaidi kuliko walivyokuwa mara ya kwanza.
Next year come back. They're worse than they was in the first place.
Hawana kichwa, hawana heshima, hawana mawazo ya uadilifu.
No thoughts of
Hebu niwaambieni jambo fulani, enyi wanawake, wasichana na wazee pia, mnaotoka hapa nje mmevaa hizi nguo, nguo hizi fupi na chafu zinazobana na kaptura. Mnasema hupaswi kuwa unazungumza namna hiyo, ndugu Branham. Napaswa, huo ni wajibu wangu. Hii ni nini? Hii ni mimbara. Mtu fulani alinipigia simu si muda mrefu uliopita, mmoja wa wainjilisti wa Kipentekoste walio maarufu sana nchini, alisema usiwasumbue watu hao. Nikasema, wewe ni nani kuniambia nisiwasumbue? Akasema, ninakupenda. Kisha akasema, huduma yako ni ya kuombea wagonjwa. Akasema, ni ya kuihubiri Injili, ndugu. Naye akasema, angalia ndugu Branham. Akasema, mbona hao watu wanakuamini kwamba wewe ni nabii? Akasema, sikusema kamwe kwamba mimi nilikuwa ni nabii, sivyo? Akasema, lakini wao wanaamini kwamba wewe ni nabii. Mbona usiwafundishe hao wanawake jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu, jinsi ya kupokea vipawa na kufanya jambo fulani, badala ya wewe kuwakemea daima kuhusu jinsi wanavyovaa na yale wanayofanya? Kwa nini usiwafundishe mambo ya namna hiyo kusaidia jambo hilo?
I said, how can I teach them algebra when they won't even learn their ABCs?
Akasema, nawezaje kuwafundisha algebra wakati hata hawatajifunza ABC zao? Je, unajua ABC ni nini? Daima mwamini Kristo. Hiyo ni kweli.
Now,
Sasa unawezaje kufanya jambo hilo? Unawezaje kufanya jambo hilo? Inaonekana kana kwamba wanashinikizwa fulani, hakitawaruhusu kufanya jambo hilo. Inakuwa ni Sodoma ya kisasa. Tuko kwenye saa ya jinsi hiyo, mambo hayo mabaya sana yanayoendelea nchini leo. Basi akasema, vema, angalia. Nikasema, la, mimi sina miradi ya kufadhili, sina kanisa la kunifukuza. La, bwana.
I said, he said, that's the pastor's duty to do it. I said, but they're not doing it.
Nami nikasema, akasema hiyo ni kazi ya mchungaji kufanya jambo hilo. Akasema, lakini wao hawalifanyi. Basi ni wajibu wa mtu fulani, sauti fulani haina budi kupinga jambo hilo, kwa sababu ni baya, hakika ni baya.
Respect it.
Kicho liheshimuni.
Na
mmoja aliniambia wakati mmoja, alisema, Bwana Branham, hawashoni nguo zingine ila hizi. Nikasema, wangali wanauza vitambaa na wana cherehani. Hiyo ni kweli. Hebu nikwambie jambo fulani, ewe mama, unaweza ukawa msafi tu na mwadilifu uwezavyo kuwa, unaweza ukawa mwadilifu vilivyo kwa mumeo, rafiki yako mvulana, uwezavyo kuwa, lakini moja ya siku hizi kwenye lile baraza la hukumu itakubidi kuwajibika kwa kufanya uzinzi.
If I'm not guilty, you're guilty.
Wapo mimi sina hatia, una hatia. Yesu alisema, mtu yeyote akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Na wakati mwenye dhambi huyo alipokuangalia namna hiyo na akawa na hayo mawazo kukuhusu wewe, itambidi kuwajibika kwa jambo hilo kwenye siku ya hukumu. Na ni kwa nini alifanya jambo hilo? Ulijianika mbele zake, ukajinengua ukiwa umevaa namna fulani za nguo na mambo kama hayo. Kweli ni fedheha, itakubidi kuwajibika mama.
And you men that call yourselves Christians in order to rule your house.
Na ninyi wanaume mnaojiita Wakristo ambao mnapaswa kuitawala nyumba yenu na kuwaacha wanawake wenu wafanye hayo, tubuni, la sivyo nyumba yenu yote itaangamia. Huenda msinipende baada ya jambo hili, lakini nitawaambia ukweli, maana mikono yangu itakuwa huru na damu hiyo wakati nitakapofika hukumuni. Hilo ni jambo moja la hakika. Unaona? Naam. Sikiliza ndugu, daima kuna sauti inayoandamana na hiyo ishara. Unajua, ni heri uisikie, si yangu, bali hivi ndivyo Biblia ilivyosema. Hiyo ni kweli. Lo, ninajua linasikika ni jambo la mtindo wa kale, Bali hivyo ndivyo hasa Biblia ilivyosema, hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa. Inabidi malaika kufunika nyuso zao kusimama mbele za Mungu.
And women, when the Bible said it's a uncommon thing, a common thing for woman even to pray with her hair.
Na wanawake, wakati Biblia iliposema ni jambo lisilopaswa ama ni jambo linalopaswa kwa mwanamke hata kuomba akiwa amekata nywele zake, hana haki ya kuomba, nanyi mnamuweka kwenye kwaya na hata mnamfanya mhubiri. Hiyo ni kweli. Najua jambo hilo linawafanya kuchefukwa moyo kidogo, lakini mnajua kama vile mama alivyozoea kuniambia kuhusu kunywa kastoroli, kama haikuchefui moyo haikufaidi kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Injili. Inabidi kufanye uanze kuwazia. Ni kweli, mwanamume na wanawake wote wawili, wote wana hatia pande zote mbili, sita upande mmoja na nusu dazani upande huo mwingine. Hapo ndipo mahali tunaposimama hasa, kutokuwa na kichwa. Haidhuru neno linasema nini, vema ni sawa, naamini ni sawa, unabahatisha kwamba ni sawa. Biblia ilisema si sawa, na kubahatisha na kujasiria bila amri. Huna amri ya Mungu kulifanya. Seminari hizi na shule na kadhalika zinazovuka mambo haya namna hiyo ni fedheha. Inamweka kijana, wahudumu vijana kwenye njia mbaya zinazowaondoa na kuwapeleka kufuata theolojia na kujibunia badala ya neno la Mungu. Si ajabu hawawezi kuamini ujumbe halisi wa Mungu. Si ajabu hawawezi kuwa na mambo haya kanisani. Si ajabu inawabidi kumweka nje katika siku za mwisho. Hawana uchaji mbele zake. Uwepo wake unaweza kushuka, watacheka na kulipua chingamu, watembee huku na huko kila mahali na kufanya sijui nini. Hawana hata chembe yote ya uchaji uweponi mwake. Sasa hawana uchaji hata kidogo kwa Mungu wala kwa watu wake.
Why? Why do they do this?
Kwa nini? Kwa nini wanafanya jambo hili? Sasa sikilizeni kwa makini. Wanafanya hivyo kwa nini? Hawatambui uwepo wake, hawadhani ni Mungu. Je, unafikiri mwanamke huyo kwa kweli angenini, ama yule askari angelimpiga kofi usoni na angemfunga tambara usoni mwake na kumpiga kichwani na kusema, sasa kama wewe ni nabii, tuambie ni nani aliyekugusa? Kama mtu huyo angelijua huyo alikuwa akimpiga alikuwa ni Mungu, je, unafikiri angelifanya hilo? Je, unafikiri yule askari mlevi angaling'oa ndevu kutoka usoni mwake na kumtemea mate usoni pamoja na kukobolea na kumtemea mate huo uso, kama angalijua huyo alikuwa ni mwana wa Mungu? Hakuwa ana habari na jambo hilo.
And today what people call a bunch of fanatics, they're not conscious that the Holy Spirit working
Leo kile watu wanachoita kundi la walokole watambui ya kwamba huyo ni Roho Mtakatifu akifanya kazi katika hao watu, nao wanafanya tu lolote bila kuuhisi uwepo wake.
Get by with anything,
Unajua, kama vile ule msemo wa kale ulivyo, baadhi yao wanasema ninaenda mkutanoni na kucheka, ninaenda mkutanoni kutafuta kosa. Imesemwa ya kwamba wajinga watatembea na viatu vya njumu mahali ambapo malaika wanaogopa kukanyaga. Hawana ufahamu wa Mungu. Hiyo ndiyo sababu kwa nini usiwe kama Daudi. Daudi alisema, ninamuweka mbele zangu daima. Hiyo ndiyo sababu yeye alisema, sitaondoshwa, kwa kuwa Mungu yuko daima mbele yake. Naam Bwana.
Now, secondly,
Sasa pili, walifunika miguu yao. Ilimaanisha nini? Walifunika miguu yao, unyenyekevu. Kufunika nyuso zao kulimaanisha uchaji mbele za Mungu. Kufunika miguu yao kulikuwa ni unyenyekevu mbele zake, kama vile Musa mbele zake akivua viatu vyake akafunua miguu yake.
Paul,
Paulo wakati alipompata Yesu ile nguzo ya moto, alianguka ardhini, akaanguka chini, mahali ambapo miguu yake ingelipaswa kuwa, ndipo alipoweka uso wake, unyenyekevu. Yohana Mbatizaji, yule nabii mkuu wa kwanza kuwa nchini katika muda wa miaka 400, bali yeye alisema, sistahili kugusa miguu yake, kufungua kidamu iliyo kwenye viatu vyake. Unaona, kile kilichokuwa juu ya miguu yake kilichoifunika ilimaanisha unyenyekevu.
Watch this servant now before God. His face covered in reverence, his feet covered in humility.
Mwangalieni mtumishi huyu sasa mbele za Mungu, uso wake umefunikwa katika uchaji, miguu yake imefunikwa katika unyenyekevu. Naam, na akitambua sana nini? Utambue sana udogo wako.
All of us is trying to be some big somebody.
Sisi sote tunajaribu kuwa mtu fulani mkubwa. Mimi ni daktari fulani, yule fulani mkuu wa fulani.
You're nothing.
Wewe si kitu, hiyo ni kweli. Hiyo ni nini tu? Wewe si kitu. Ukitaka kujua jinsi ulivyo mkuu, weka kidole chako katika kidimbwi cha maji na ukitoe, ndipo utafute shimo mahali ulipokitumbukiza. Unaona, hakuna kitu hapo.
That's what we are.
Hivyo ndivyo tulivyo.
God can do without us, but we can't do without Him.
Mungu anaweza kuishi bila ya sisi, bali hatuwezi kuishi bila yeye.
Who are you?
Wewe ni nani? Unaona, kujitambua jinsi wewe ulivyo mdogo. Njia ya kupanda ni kushuka. Yeye ajinyenyekezaye atakwezwa, yeye ajitukuzaye atashushwa. Si muda mrefu uliopita nilialikwa huko Chicago na kundi la watakatifu kuhubiri, mhudumu fulani mashuhuri Mpentekote kule mwenye shahada kama 4 za chuo na kadhalika, naye hakutaka njia yangu ya kijinga ya kuzungumza kule mbele ya halmashauri hiyo kuu waliokuwa wawe nayo.
Kwa hiyo alimwalika mtu fulani kutoka kwenye shule mashuhuri ya Biblia kule aje shule mashuhuri ya Biblia ya Chicago ahubiri. Basi mtu huyo akasema sasa yale angefanya, apande juu pale na kuwadhalilisha watu hao kwa karibu kila kitu angaliweza kuwazia kuhusu jinsi walivyokuwa wamekosea kwa kuamini kulikuwa na Roho Mtakatifu na upuzi huo wote namna hiyo mbele ya Pentekoste. Alitoka akaja pale kifua mbele na ukosi uliopinduliwa, kitu kama suti maalum ya mlo wa jioni, akatupa mistasari yake yote jukwani. Alikuwa amepanga mambo kwa ustadi sana mpaka angeweza tu kuelezea Biblia, wala Mungu hakujua chochote juu yake. Na muda si muda, wajua wewe, aliona mahubiri yake hayakuelewa watu. Aliendelea kusema kitu kimoja au kingine namna hiyo, nao waliketi tu na kuangaliana, hayakuwaelewa watu wa aina hiyo, hao wa Pentekoste. Kwa hiyo baada ya kitambo kidogo aliona alikuwa ameshindwa, ndipo akaokota vitu vyake akaviweka kwa pani, akatoka jukwani, ameinamisha kichwa chake, amehuzunika. Mzee mmoja mcha Mungu aliyeketi karibu na ukuta akasema, kama angelipanda juu jinsi alivyoshuka chini, angalishuka chini jinsi alivyopanda. Na hivyo karibu ndivyo jinsi tu ilivyo pia. Jinyenyekeze. Angalia jinsi unavyoweza kuwa mdogo. Si yale unayojua, ni yale usiyojua. Hebu jinyenyekeze mbele za Mungu. Sasa tunaona ya tatu, yeye angeweza kuruka kwa mabawa hayo mengine mawili. Sasa angalia kwanza, yeye katika uwepo wa Mungu, yeye alikuwa na kicho huku amefunika uso wake. Pili, yeye alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu akiwa amefunika miguu yake, na mabawa yake mengine mawili yeye angeweza kuruka, yalimuingiza kazini.
Oh my. What was God doing?
Lo, jamani, Mungu alikuwa akifanya jambo gani?
He was showing the prophet how his prepared servant should be.
Alikuwa akimwonyesha huyo nabii jinsi mtumishi wake aliyeandaliwa anavyopaswa kuwa.
God was showing, "These are my servants.
Mungu alikuwa akionyesha, hawa ndio watumishi wangu, hawa ni wangu.
These are mine. Look how they're prepared.
Angalieni jinsi walivyoandaliwa, wenye uchaji, wanyenyekevu na wako kazini.
Reverent, and in action.
Hivyo ndivyo watumishi wa Mungu walivyo.
That's the way God serves.
Lo, jamani, hivyo ndivyo inavyotupasa kuwa, kuwa na uchaji kwa neno la Mungu, wanyenyekevu na kazini kwa Mungu, kama vile yule mwanamke wakati alipoitwa aingie kazini, akaja wakati aliposema, njooni mwone mtu ambaye ameniambia yale nimefanya.
Oh, my. That's the way we should be. Reverent God's word. And in action for God. Like the woman, when she was called into action, when she said, "Come see a man who's told me what I've done." His sign influenced her that he was the Messiah.
Ishara yake ilimshawishi ya kwamba yeye alikuwa ndiye Masihi.
She said, "Sir, we know when the Messiah is coming.
Akasema, Bwana, tunajua Masihi ajapo.
Now you must be a prophet.
Sasa wewe huna budi kuwa unabii.
We know when the Messiah cometh, he'll tell us these things.
Tunajua Masihi ajapo, yeye atatuambia mambo haya. Unaona, alimtarajia yeye aseme, vema, Masihi waje hivi karibuni sana, mimi ninamtangulia tu.
Expected him to say, "Well, the Messiah coming pretty soon. I'm just forerunning him. But he said, "I'm he."
Lakini yeye alisema, mimi ndiye.
That put her in action right now.
Hilo lilimfanya aingie kazini sasa hivi. Aliingia kazini, usingeweza kumzuia.
She went into action. You couldn't stop her.
Ilikuwa ni kama nyumba iliyokuwa inaungua, kama nilivyosema hivi majuzi usiku, katika upepo mkali, usingeweza kumzuia.
It's like a house on fire, as I said the other night. The highway, you couldn't stop her.
Hiyo akashuka kwenda mjini.
She went, "Come see a man told me the things I've done.
Njooni mwone mtu ambaye aliniambia mambo ambayo nimefanya.
Isn't this the
Haimkini huyu kuwa ndiye Masihi?
She was in action.
Unaona, alikuwa kazini. Alifanya nini?
What did she do?
Alikuja kwanza akajinyenyekeza, nipe maji ninywe.
She come up first, humbled herself.
Akasema, mbona baba zetu walikunywa maji kutoka kwenye kisima hiki na kadhalika.
Bring me a drink. Said, our fathers drank this well and so forth. And he said, well, I'll give you water to drink.
Naye akasema, vema, nitakupa maji unywe, usije hapa.
You don't come here. She said, Sir, give me that water.
Yule mwanamke, Bwana, Bwana, nipe maji haya.
See, she was humble about it. And when she humbled herself,
Unaona, alikuwa mnyenyekevu kuhusu hilo, na alipojinyenyekeza ndipo Yesu alipomwonyesha ishara ya Masihi, na hilo likamwingiza kazini. Ndipo akawa tayari kwenda. Basi alikuwa tayari kumwambia kila mtu aliyekutana naye. Unaona, kwa kweli, kuhusu mila za nchi hiyo ya mashariki, wanaume hao kamwe wasingelimsikiliza huyo mwanamke. Mwanamke kama huyo hana sauti yoyote miongoni mwa watu. Kwa hakika hana, hawezi kusema kitu, lakini eti ujaribu kumnyamazisha. Alikuwa kazini, ilimbidi amwambie mtu fulani, njoo huku ujionee mwenyewe. Mtu huyo aliniambia yale niliyofanya. Je, hilo silo ambalo tumekuwa tukilitarajia? Je, hilo silo ambalo maandiko yanasema kwamba Masihi atakapokuja atafanya jambo hili? Alikuwa kazini, kwa maana alijinyenyekeza na Mungu akaingia ndani yake. Petro alipolichukua neno lake, wakati alipovua usiku kucha akiwa mvuvi sehemu fulani huko, naye akaingia amevunjika moyo, hakuna samaki. Mvuvi mzuri yeyote anajua hilo linamaanisha nini bila samaki. Halafu jambo la kwanza, alikuwa amesafisha nyavu zake, akawa amezianika ukingoni, na alikuwa akiziacha zikauke. Ndipo Yesu akafika na akaomba kutumia chombo chake, akahubiri. Kisha akasema, Simoni, tweka mpaka kilindini na mkashushe nyavu mvue samaki. Rudini moja kwa moja mahali ambapo mmevua kwa juu ya usiku kucha, rudini moja kwa moja mahali mlipofanya kazi ya kuchosha saa baada ya saa, na mkashushe nyavu zenu kwa ajili ya mvuo mkubwa wa samaki, mkawavue wengi. Sasa angalia, yeye akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako Bwana nitazishusha nyavu.
Kwa neno lake. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Amini neno lake Mungu. Na wakati aliposhusha ule wavu, alipata samaki wengi mno mpaka wavu huo ukaanza kukatika.
That put him in action.
Hilo lilimuingiza kazini. Naam Bwana, ushawishi wa Yesu juu yake ulimuingiza kazini, ndipo akashusha wavu. Ndipo Yesu akasema, usiogope, tangu sasa utavua watu. Yule mwanamume kipofu wakati alipoponywa akiketi langoni na ama akiketi mtaani, nao Mafarisayo walisema, mtu yeyote atakayemkiri ama aliyekuwa na uhusiano wowote na Yesu atafukuzwa hekaluni. Wao walikuja wakamuuliza baba yake na mama, wakasema, je, ni mtu mzima? Muulizeni. Akasema, mtu anaitwa Yesu aliniponya. Wakasema, mtu huyu ni mwenye dhambi, yeye si wa makundi yetu, hatujui yeye ametoka wapi, mpe Mungu sifa. Akasema, sasa kama yeye ni mwenye dhambi ama si mwenye dhambi, mimi sijui. Akasema, bali ninajua hili jambo moja, ambapo nilikuwa kipofu, sasa ninaweza kuona. Naye akasema, jambo la kuchekesha ni kwamba kwangu mimi ya kwamba ninyi mnapaswa kuwa ndio viongozi wa kiroho wa wakati huo, na mtu huyo aliyafungua macho yangu, na hata hivyo hamjui anakotoka.
What did he do? He got in action. That's right.
Je, alifanya nini? Aliingia kazini. Hiyo ni kweli, ilimweka kazini kwa sababu alieneza sifa zake nchini kote.
The people at the day of Pentecost.
Wale watu kwenye ile siku ya Pentekoste, wakati Yesu alipowaambia wangojee kule juu, nao wangenini kushuka na Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao kwenye siku ya Pentekoste, wakati waliposhawishiwa na neno la Mungu lililodhihirishwa. Sasa kumbukeni, Yesu alisema, ngojeni Yerusalemu mpaka mtakapopata nguvu zitokazo juu. Wakangojea si siku 8, si siku 9, walingojea kwa siku 10 mpaka ahadi hiyo ilipodhihirishwa. Ndipo Roho Mtakatifu akashuka na kujigawanya, na ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao. Na wakati walipokuwa wakishawishiwa na Roho Mtakatifu, waliingia kazini, wakipepesuka kama walevi, wakipiga makelele, wakinena kwa lugha, hao wakaingia mtaani. Watu wakasema, watu hao wamelewa chakari kwa mvinyo mpya. Je, Petro akasimama na akasema, jambo hili ni lile lilonenwa na nabii Yoeli, na itakuwa katika siku za mwisho. Ilifanya nini? Ilimuingiza kazini. Itakuingiza kazini kama hujampata, itakuingiza kazini wakati utakapoona neno la Mungu likitimizwa. Kile tumeona katika siku hizi za mwisho kinapaswa kutuingiza kazini. Inapaswa kufanya jambo hilo kama tungeweza tu kulifanya kwa uchaji na unyenyekevu.
The pillar of fire.
Ile nguzo ya moto mbele ya Paulo ilimuingiza kazini. Na leo wakati tunapoona nguzo ile ile ya moto kwa sayansi, kwa kazi zake, kwa yale iliyoahidi, ikilifanya neno katika siku hizi za mwisho kutimia sawasawa kabisa, inapaswa kutuingiza kazini, kwamba ishara imetolewa kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma. Kabla tu Sodoma haijachomwa moto, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu. Je, atadhihirishwa tena? Je, yule jana, leo na hata milele? Inapaswa kumwingiza kila mshiriki wa mwili wa Kristo kazini, kuingiza ndani kila kitu unachoweza, maana hii ndiyo saa ya mwisho, ndio wito wa mwisho, wito wa mwisho. Neno kwa neno limekwisha kutimizwa. Bila shaka linapaswa kutuingiza kazini.
We, like the prophet, have seen the outcome of self-exalted
Sisi kama vile nabii tumeona matokeo ya madhehebu yaliyojiinua yakipoteza mahali pao katika Kristo, wakishindwa kulishikilia neno lake, wakikubali kanuni za imani, na tuliona kile kilichowapata walipofanya jambo hilo, walikufa kiroho.
We see what happened to the Lutheran when they refused
Tunaona kilichowapata Walutheri walipokataa wito wa Wesley. Tunaona kile kilichowapata Wamethodisti wakati walipokataa wito wa Kipentekoste. Sasa vipi kuhusu Wapentekoste?
We've seen self-exalted man like that of Uzziah, who tried to take the place of an anointed office.
Tunaona tumeona watu waliojitukuza kama jambo lile la Uzia aliyejaribu kupachukua mahali pa huduma iliyotiwa mafuta. Huduma ya mtu kanisani imetiwa mafuta, si kuchaguliwa, imetiwa mafuta.
The church, the pastor, the evangelist, the prophet, the apostle must be the anointed office of God, not elected by man.
Kanisa, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume, haina budi kuwa huduma ya Mungu iliyotiwa mafuta, si iliyochaguliwa na mwanadamu. Mwanadamu alijaribu kuchagua huduma hiyo wakati mmoja, waliipigia kura. Maskini Mathia kamwe hakufanya kitu, bali Mungu alimchagua Paulo, naye alifanya kitu kwa sababu alikuwa ametiwa mafuta. Nasi tumeona wahudumu hawa wakijaribu kusema, huyu ni askofu mtakatifu fulani, huyu ni mzee fulani, huyu ni mtu fulani. Hilo halifiki kamwe popote.
But when God comes in and takes over,
Lakini wakati Mungu anapoingia na kuchukua mamlaka, ndipo tunaona upako wa Roho Mtakatifu ukilithibitisha neno la Mungu.
Now the effects of the vision on the prophet, what did it do to this man who was born a prophet?
Sasa matokeo ya hilo ono kwa nabii, je, lilifanya nini kwa mtu huyu aliyezaliwa nabii? Kumbukeni, je, aliandika Biblia nzima. Kuna vitabu 66 vya Isaya na vitabu 66 vya Biblia. Inaanza kama vile katika Mwanzo, katikati ya kitabu linakuja Agano Jipya, Yohana Mbatizaji, na kuishia katika ule utawala wa miaka 1000.
Great prophet, one of the greatest prophets we ever had was Isaiah.
Nabii mkuu, mmoja wa manabii wakuu sana tuliyopata kwa nao alikuwa ni Isaya, naye alizaliwa kwa hivyo. Lakini wakati aliposimama mbele za Mungu, hilo lilimfanya nabii afanye nini? Nabii alisema, ole wangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
To come into the presence of God and see
Kuja mbele za Mungu na kuona chombo cha Mungu cha kweli kilichotiwa mafuta kulimfanya nabii kukiri ya kwamba yeye alikuwa ni mwenye dhambi. Kunapaswa kutufanya hivyo. Kunapaswa uwepo wa Mungu wenye mafuta, wakati alipomwona huyo akilia na vile vizingiti vikitikisika na malaika hao wakienda huku na huko wakithibitisha walikuwa mbele za Mungu, nao walikuwa ni watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta, nao wakasema kwa sauti kuu, yeye alikuwa mwenye dhambi.
What happened? Then when he was ready, now listen,
Ilikuwaje basi wakati alipokuwa tayari? Sasa sikilizeni katika kufunga. Je, alikuwa tayari kukiri ya kwamba alikuwa ni mwenye dhambi? Ole wangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Ole wangu!
Then the angel took
Ndipo malaika akachukua koleo na kutoa kaa la moto kutoka madhabahuni, akalishika mikononi mwake, kisha akaja na kumtakasa nalo. Ndipo ukaja utakaso baada ya kukiri kwake.
Now if a prophet called
Sasa kama nabii aliyeitwa, aliyethibitishwa kuwa nabii wa Mungu katika uwepo wa Mungu, akiona udogo wake, alikuwa tayari kukiri ya kwamba yeye alikuwa ni mwenye dhambi. Wewe na mimi tunapaswa kufanya nini? Lakini unajua tunachofanya, tunageuza kichwa chetu na kuondoka na kucheka. Hapo ndipo tunaposimama mpaka utakaso utakapokuja. Angalia Isaya, ninataka muone kitu kingine. Mungu hakutumia vitabu na theolojia, maneno ya kithiolojia kumtakasa mtumishi wake. Alitumia moto. Kamwe yeye hakutumia kanuni za imani kumtakasa mtumishi wake. Alichukua moto kutoka madhabahuni. Kama Mungu akimtakasa mtu leo, haina budi kuwa ni moto wa Roho Mtakatifu unamtakasa mwanadamu, si kusoma kitabu na kufanya jambo hili ama kitabu fulani kingine cha mtu fulani. Mhudumu mmoja fulani mkuu hapa California alisema hivi majuzi, alikuwa na kitabu cha mwaka. Sikubaliani naye. Kitabu cha mwaka ni Biblia, imekuwa ndicho daima. Kitabu cha mwaka ni kitabu cha Mungu daima. Basi Mungu alitumia moto kumtakasa mtumishi wake, ndipo ikafuata baada ya yeye kukiri kwa unyenyekevu ya kwamba alikuwa amekosa, na halafu ukaja utakaso, na baada ya utakaso ndipo kukaja kule kuagizwa. Unaona, shida ndiyo hiyo. Baadhi yetu tunajaribu kupata agizo kabla hatujatakaswa. Unaona, tasema vema, nitafuata hili. Inatupasa kumfuata Mungu. Hao malaika walifanya jambo moja, waliishi katika uwepo wa Mungu, wanyenyekevu, wenye kicho na kuwa kazini mbele za Mungu. Ndipo linafuata lile agizo baada ya kutubu na kutakaswa. Hapo ndipo basi ambapo Isaya aliyetakaswa akasema kwa sauti kuu, mimi hapa, nitume mimi. Lo, ndugu dada, kama kulipata kuwa na wakati ambapo akina Isaya wanapaswa kushuka kwenda kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kutakaswa, kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo mfuasi wa kanisa anapaswa kwa kweli kuja na kutubu dhambi zake, kama kulipata kuwa na wakati kwa ajili ya mtu aliyerudi nyuma.
Just think, in the night that Sodom burned, wonder how many people walked away from the message of those angels.
Hebu wazia tu katika ule usiku ambapo Sodoma uliteketezwa, sijui ni watu wangapi waliupa kisogo ujumbe wa wale malaika. Sijui ni watu wangapi hawakujihusu vya kutosha kuisikiliza sauti yao, nao waliangamia usiku huo huo, nao hawatakuwako tena ila tu hukumu yao katika jehanamu, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. Ni watu wangapi waliomcheka na kumdhihaki na kuja pale kusikiliza tu unini wake, kasema tutapanda twende tukamsikilize yule mzee mwenda wazimu akipayuka tena, tupate tu ya burudani kidogo.
Get up, walk away. Wouldn't even listen to the preacher.
Wanasimama, wanaondoka, hata wasingemsikiliza akihubiri mambo ya kila namna, nao waliangamia katika hukumu alizokuwa akihubiri.
All kinds of things.
Amosi, yule mhubiri mdogo akijua kutoka mahali pasipojulikana, nabii aliyetiwa mafuta, alipanda akaja akaangalia huko chini Samaria. Wakati ule kichwa chake chenye kipara kiling'aa, maskini ndevu zake zenye mvi. Alipopanda kushuka kilima, aliangalia huko chini, hayo macho yake matakatifu yalifinyaa alipoutazama huo mji. Si kama watalii wanaotoka ulimwenguni kote, maana hao makuhani wote hao walikuwa wamefanya dhambi na manabii wa uongo walikuwa wakiwaambia mambo yako sawa. Alishuka akaenda kule bila ya kuungwa mkono katika ufufuo wake. Alishuka akaenda kule bila kitu chochote, na akapaza sauti kwa nguvu na akasema, Mungu yule huyo ambaye mnadai kumtumikia atawaangamiza.
I say, thus saith the Lord. The God that America claims to serve will destroy.
Nami ninasema Bwana asema hivi, yule Mungu ambaye Marekani inadai kumtumikia ataiangamiza.
Chukueni hilo kwa namna yoyote mpendavyo. Tunachohitaji ni kushuka kwenda pale chini madhabahuni, ewe Isaya. Ndipo Mungu akasema, nani atakayekwenda kwa ajili yangu? Isaya akasema, mimi hapa, nitume mimi. Na wazia kuhusu wimbo ule, kaa la moto lilipokuwa limemgusa yule nabii, likimfanya msafi kama usafi ungeweza kuwa. Wakati sauti ya Mungu iliposema, ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo akajibu, Bwana, mimi hapa, nitume mimi. Kwanza ilibidi kujinyenyekeza na kutakaswa na kuwa tayari kama tulivyomwona mtumishi aliyeandaliwa. Mwangalie Uzia jinsi alivyoandaliwa, bali alishindwa. Usiweke unasema, vema, sasa ninamjua daktari fulani ni mtu mzuri, ninamjua ndugu fulani, huenda wakawa, bali usiangalie jambo hilo, angalia hapa. Unaona, njia ndiyo hii. Mungu ana njia ya kuandaa. Yeye alifanyaje jambo hilo? Kwenye siku ya Pentekote, Petro aliwaambia la kufanya, aliwaandikia maagizo na daima yamebaki kuwa vivyo hivyo. Usiyachezee chezee, utamuua mgonjwa wako. Wakasema, tufanyeje tupate kuokolewa? Akasema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu, kwa wale walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hilo liko papa hapa usiku wa leo. Kama Mungu angali anaita, hayo ndiyo maagizo. Bado unaweza kumpokea Roho Mtakatifu yeye yule ambaye wao walimpokea pale. Ni tu unaweza kupokea kitu kile kile usiku wa leo. Fuatilia tu mpaka mwisho. Hivyo tu ndivyo unavyofanya. Naam, ndipo unaweza kusema, hebu na tuuimbe. Hebu sikiliza hapa ndugu, na tuinamishe vichwa vyetu. Je, unataka kuwa mnyenyekevu na kutakaswa?
When the coal of fire had touched the prophet, making him as pure as pure could be. When the voice of God said, "Who'll go for us?" Then he answered, "Master, here send me." Let's sing it. Speak, my Lord, speak, my Lord, speak, and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord, speak, my Lord, speak, and I will answer. Lord, send me. Listen here, brother. There's millions now in sin and shame are dying. Oh, listen to their sad and bitter cry. Hasten, brother, hasten to their rescue. Now quickly answer, Master, here am I. Oh, speak, my Lord, speak, my Lord, speak, and I'll be quick to answer thee. Oh, speak, my Lord, speak, my Lord, speak, and I will answer. Lord, send me. Let's bow our heads. Making him as pure as pure can be. When the voice of God said, "Who'll go for us?" Then he answered, "Master, here send me." You want to be humble and cleansed? Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. Speak, my Lord. Speak, and I will answer. Lord, send They're playing now. Is there one Isaiah in here tonight or 100 that wants to go?
Wakati wanapiga sasa, je, kuna Isaya mmoja hapa ndani usiku wa leo ama 100 wanaotaka kwenda, wanaotaka utakaso wa Mungu maishani mwako? Ninyi msiomjua Kristo kama mwokozi wenu, mnaalikwa sasa madhabahuni.
If he's speaking to your heart, I'm not very much on persuading.
Kama yeye ananena na moyo wako, mimi sipendi sana jambo la kushawishi. Nafikiri Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeshawishi.
But if you're here and you're without Christ, now remember,
Bali kama wewe uko hapa nawe huna Kristo, sasa kumbuka, utawajibika kwenye ile siku ya hukumu kwa yale unayofanya na jambo hili usiku wa leo. Unaona? Sasa kama unataka kuja, mimi niko hapa kuomba pamoja nawe. Katika jina la Kristo ninawapa nafasi ya kuja kumtafuta Mungu, na kwa furaha huenda mkampata.
Young people, old people, middle age, church members, whoever you are,
Enyi vijana, wazee, watu wa makamu, wafuasi wa kanisa, yeyote uliye, kama moto wa Mungu kwa Roho Mtakatifu haujakutakasa moyoni mwako kufikia mahali ambapo unaamini kila neno la Biblia hii na Kristo ni shahidi aliye hai kwa nini yako moyoni mwako kwamba amefufuka kutoka kwa wafu, basi ninakualika madhabahuni. Njoo hapa na hebu tuombe pamoja nanyi.
Believing all of you then upon your own action,
Kiamini ninyi nyote basi kwa matendo yenu wenyewe ya kwamba mmeokoka. Halafu je, yupo mtu aliyerudi nyuma hapa ndani ambaye angetaka kuja?
I am asking you as a servant of
Nawauliza kama mtumishi wa Kristo, kama mtashuka kuja hapa chini na tuombe pamoja nanyi. Sisemi atawakubali, ninaamini atawakubali. Si mje mkamjaribu hilo sasa. Kama ananena nawe, njoo.
Those without the baptism of the Holy Spirit, I presume there's not any here that doesn't, isn't.
Wale wasio na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ninadhani hakuna mmoja hapa asiye nao ambaye hajarudi nyuma. Kila mmoja basi, hapana budi ameomba kwa bidii sana, ni wa Kristo na mmeomba kwa bidii sana. Na basi kama umeomba kwa bidii sana wala huna ule ubatizo na ungetaka Mungu akupe hilo, nafasi yako basi sasa.
There's one man here that doesn't have Bless his
Yupo mtu mmoja hapa ambaye hana, na utakia heri moyo wake mnyenyekevu. Ninatumaini ni Isaya mwingine.
Now, raise your heads in.
Sasa inueni vichwa vyenu basi.
There's one man
Mtu mmoja aliyeinama hapa madhabahuni, mmoja ninayeamini kwamba ni Isaya. Sasa yeye yupo hapa. Je, unaamini yeye yupo hapa? Sasa nitawaambia yale mliyofanya. Mmefanya jambo baya sana mliopata kufanya. Kuna watu 200 ama 300 hapa wanaopaswa kuwa madhabahuni.
Let me show you in the name of the Lord that I'm right.
Hebu niwaonyeshe katika jina la Bwana ya kwamba ninayosema ni kweli. Angalieni, baadhi yenu ninyi watu hapa, ombeni.
Here sits a lady sitting here with a white coat on, little white jacket.
Hapa ameketi bibi aliyevaa koti jeupe, jaketi dogo jeupe, akiniangalia moja kwa moja. Siwezi, yeye ni Mkristo, bali anaomba kwa ajili ya ugonjwa fulani, ana yabisi kavu. Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukupa afya, kukuponya? Basi unaweza kupona. Mtu anayefuata anayeketi karibu na wewe pale ana kasoro masikioni mwake. Je, unaamini Mungu anaweza kuponya shida yako ya sikio, Bwana, na kukupa afya? Naam. Inua mkono wako kama unaamini.
Now, please be reverent just a moment.
Sasa tafadhalini iweni na uchaji kwa kitambo kidogo tu.
The man right next to him.
Mtu aliye papo hapo karibu naye anaumwa ugonjwa wa moyo. Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya Bwana, wewe uliye na ugonjwa wa moyo? Sijui, sikufahamu. Hiyo ni kweli, wewe ni mgeni.
Well, listen. If God would tell me who you are, would it help you? Can you hear me all right?
Vema, sikiliza.
Your name is Mr.
Kama Mungu angeniambia kwamba wewe ni nani, je, ingekusaidia?
Blackwood. You believe you can tell me where you're from?
Je, mwaweza kunisikia vizuri?
You're from Riverbank, If that's right, stand up on your feet.
Jina lako ni Bwana Blackwood. Je, unaamini yeye anaweza kuniambia mahali unakotoka? Unatoka Riverbank, California.
I never seen him in my life.
Kama hiyo ni kweli, simama kwa miguu yako. Sijapata kumwona maishani mwangu. Vema, Mungu akubariki Bwana.
All right. God bless you, sir. Your faith made you well.
Imani yako ilikuponya. Bibi huyo anayeketi karibu na wewe pale, je, ana ugonjwa wa wasiwasi?
That lady sitting right next to you there's got nervous trouble. You want to be healed of nervousness?
Je, unataka kuponywa wasiwasi wako?
Raise up your hand if you Lay your hand over on her, mister, that she'll be healed.
Inua mkono wako juu kama unataka kuponywa. Weka mkono wako juu yake Bwana apate kuponywa.
The lady sitting next to you now has sugar diabetes with a red dress on.
Bibi anayeketi karibu na wewe sasa ana kisukari, aliyevaa gauni jekundu anataka kuombewa pia.
She wants to be prayed for too. See?
Unaona, anataka kuombewa.
She wants to be prayed Have faith.
Uwe na imani.
Here's a lady sitting way back here.
Huyu hapa mama anayeketi hapa nyuma kabisa, yeye yuko tayari kufanyiwa upasuaji kama tu anaweza kunini.
She's ready for an operation if she can just hold God. She's got a fallen wound.
Ee Mungu, je, ana kizazi kilicholegea?
Her name is Miss Maxwell.
Jina lake ni Bi Maxwell.
Believe.
Amini.
Raise up.
Simama, kubali uponyaji wako bibi.
Accept your healing. You don't have a prayer card, do you?
Huna kadi ya maombi, sivyo? Huna kadi ya maombi, vema, uhitaji moja.
You don't need one. Raise up your hand. That's right. I don't know you. If that's right, wave your hand.
Kwa mkono wako kama hayo ni kweli.
We're strangers one another. Wave your hand.
Sikujui kama hayo ni kweli, punga mkono wako.
Like this.
Sisi hatufahamiani, punga mkono wako namna hii.
What did she touch? She never touched me.
Je, yeye aliguza nini? Hakunigusa mimi.
Mr. Stewart, would you want to be healed too?
Bwana Stewart, je, ungetaka kuponywa pia?
Nervousness and believe that God will make you well.
Wasiwasi pia uamini ya kwamba Mungu atakuponya.
I'm a stranger to you, but that's who you are.
Hatufahamiani, lakini hilo ndilo jina lako, nawe unaugua ugonjwa wa wasiwasi.
And you suffer with nervousness. You can't hardly hold yourself together. Stand up on your feet and accept your healing.
Ni vigumu kwako kujishikilia. Simama kwa miguu yako na ukubali uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Huyu hapa mama mmoja anayeketi hapo nyuma yako pale.
Here's a lady sitting back behind you there.
Je, ana wasiwasi pia?
She's got a nervousness too. She's got something wrong in the muscles in her body.
Ana kasoro fulani kwenye misuli mwilini mwake, ataukosa. Na Newell, simama.
She's gonna miss it. Mrs. Newell, stand up.
Kama hilo ndilo jina lako na ndivyo unavyoitwa, amini.
If that's your name, believe.
Je, unaamini?
You believe?
Hakika huyu hapa mama mmoja anayeketi papa hapa karibu, ana ugonjwa wa moyo na shinikizo la juu la damu. Je, unaamini jambo hilo ni kweli dada? Simama kama hiyo ni kweli. Mama anayeketi karibu yako hapo ana kitu fulani kifuani mwake. Kama hiyo ni kweli, simama. Mwambie huyo mama aliye karibu naye ana vivimbe usoni mwake, vitu kama vivimbe. Kama nataka hivyo viponywe, mwambie asimame na kuukubali.
Now there's a group of you in here ought to be at this altar seeking the Holy
Sasa kuna kundi lenu hapa ndani linalopaswa kuwa kwenye madhabahu hii likimtafuta Roho Mtakatifu. Hiyo ni Bwana asema hivi. Unaona ninalomaanisha?
Once more, I'm going to make this call.
Mara nyingine tena nitatoa wito huu.
That's a vindication that I'm telling you the truth.
Hilo ni thibitisho ya kwamba ninasema kweli. Mungu ananena na watu hapa ndani, nanyi kidogo mnalitilia shaka. Je, kwa waaminifu vya kutosha kuinua mkono wako useme, naam ndugu Branham, daima nimekuwa kidogo siko thabiti, ninataka sehemu zaidi ya Mungu. Unajua kuna kitu fulani nisicho nacho hapa ndani, napaswa kuwa nacho wakati nilipokiri ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inua mkono wako. Je, utafanya hivyo? Kuwa tu mwaminifu kwa nafsi yako. Roho Mtakatifu kamwe hakosei. Mbona usije huku basi na kutatua shaka hiyo? Njoo.
I'll be quick. Speak, my Lord. Speak, my Lord. That's it. Speak, and I'll be quick to answer thee. See, I'm not telling you nothing wrong, friends. It's the Holy Spirit calling.
Naona siwaambii jambo la makosa wapendwa.
There's hundreds in here. If you believe me to be a prophet, now remember I'm telling you in the name of the Lord, you've been deceived.
Roho Mtakatifu akiita, wako mamia ndani hapa. Kama mliamini mimi kuwa nabii, sasa kumbukeni, ninawaambia katika jina la Bwana, mmedanganywa. Njooni.
The coal of fire had touched the prophet.
Je, hutasema jambo lile lile? Basi amkeni, inueni mikono yenu. Yeye anafanya nini? Mjibu basi. Kama yeye anazungumza, kama kuna tashwishi ndogo mahali fulani, wewe huna sasa hakika ya jambo hili, usibahatishe. Yeye ananena, njooni. Sasa enyi watu, mimi si mwepesi wa ushupavu wa dini, si mwepesi wa kusema mambo ya uongo. Najisikia kuongozwa wakati ninaposema ninalofanya. Nasema watu watasema nini juu ya jambo hilo? Ni yale Mungu atakayosema juu ya jambo hilo, ndiyo hayo.
Speak, my Lord. Oh, speak, my Lord. Speak, and I'll be quick to answer thee. Speak, my Lord. What's he doing? Answering then if he's speaking. If there's a little doubt somewhere, if you're not sure now this, don't take no chance. Lord, send me. Oh, speak, my Lord. He's speaking, come on. My Lord, speak, and I'll be quick. Now, folks, I'm not prone to fanaticism. I'm not prone to saying things wrong. I feel led when I say what I do. My Lord, speak, and I will answer. You say, what will the people say about it? It's what God's going to say about it. It's this. Send me, speak, my Lord. And I'll be quick to answer thee, my Lord. Oh, speak, my Lord. Speak, and I will answer.
Lord, send me. There's millions now in sin and shame are dying. Oh, listen to their sad and bitter cry. Hasten, brother, hasten to their rescue. Oh, quickly answer, Master, here. Oh, speak, my. Now, every person in here, we want to get ready for a great healing service tomorrow.
Kila mtu hapa ndani tunataka kujitayarisha kwa ajili ya ibada kubwa ya uponyaji kesho pia.
Also,
Nami ninawataka kila mmoja wenu wahudumu mje karibu na watawa wanamtafuta Roho Mtakatifu. Sikome tu katika dakika 5, bakini hapo mpaka kwa muda gani? Mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja.
Oh, speak and I. Now let the audience now put your hand over on somebody else.
Sasa hebu wasikilizaji, sasa weka mkono wako juu ya mtu mwingine, wekeaneni tu mikono ninyi kwa ninyi juu ya mtu fulani, ninyi ambao mtaomba, mnaowakilisha watu hawa hapa. Bwana wangu.
Now the aisles are packed full. The altar's packed full.
Sasa marefu ya kanisa yamejaa kweli kweli, madhabahu imejaa kabisa. Kuna watu wapatao 150, watu 200.
My Lord, speak and I will. And now start praying. Lord, send me.
Sasa anzeni kuomba, Bwana nitume mimi. Nena Bwana wangu, Bwana nitume mimi.
Heal these
Waponye hawa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tujalie, ee Mungu, tujalie maombi ya hawa.
Don't turn loose. Stay right there until it happens.
Usiachilie, kaa papo hapo mpaka utakapotukia. Kaa mpaka utakaposikia wito wa Mungu. Simama mpaka makerubi wao wanakutikisa. Roho Mtakatifu ametoa kaa la moto kutoka madhabahuni mwa Mungu, analiweka mdomoni mwako.
Speak, my